Kwa nini manabii watumwe duniani? Kwa nini mitume watumwe duniani? Na kwa nini wainjilisti waendelee kuhubiri duniani? Maana shetani alipotupwa alianzisha imani zingine za uongo duniani. Kwa hivyo shetani alipotupwa alikuwa na ajenda za kutaka kuabudiwa kama Mungu, na alipotaka kuabudiwa kule mbinguni, basi Mungu alimwambia, wewe unataka kuabudiwa, basi sio hapa mbinguni. Ilibidi Mikaeli aingilie, wakapigana na yeye, wakamshinda, akatupwa hapa duniani. Na hayo madai yake hajawahi sahau, kama vile alivyotaka kuabudiwa mbinguni, bado hajasahau duniani anataka bado kuabudiwa. Na hivyo tunaishi katika ulimwengu wa mapambano, ulimwengu wa vita vya kiroho, ulimwengu ambao ukikosa kuelewa injili ya Kristo, na injili hii imehubiriwa kutoka zamani. Watu wa kipindi cha Nuhu walihubiriwa, watu wa kipindi cha Sodoma na Gomora walihubiriwa, na wewe leo unayekaa kwenye kipindi hiki cha mwisho bado unahubiriwa habari hiyo. Kwa hivyo ni vyema kama utasikiliza, ni vyema kama utakubali, maana baada ya injili hii ya ukweli kuhubiriwa kipindi hiki cha mwisho, basi kuna hukumu inakuja, kuna hukumu inakuja, na itakapokuwa imekuja ni vizuri uhukumiwe kwenda uzimani kuliko uhukumiwe kwenda motoni. Maana usifikirie ya kwamba wewe viloko hivi unaendesha bodaboda, unafanya kazi mbalimbali, utaishi milele hivi. Kuna siku utakufa, na utakapokufa kuna siku mauti ya milele na kungoja. Kwa hivyo mwanadamu ameahidiwa vitu viwili baada ya kifo, baada ya kuishi maisha ya hapa duniani, kuna mauti ya milele na kuna uzima wa milele. Sasa wale ambao watapata uzima wa milele ni wale ambao walisikiliza injili inasemaje. Wale ambao watapata umauti wa milele ni wale ambao walikataa kusikiliza injili inasemaje. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu ya kuwahubiria injili iliyoko katika maandiko, injili inayotoka katika maandiko ambayo Kristo Yesu ndiye mwanzilishi, ndiye aliyeleta duniani. Yesu alipokuja na akafa msalabani, aliambia wanafunzi hivi katika kitabu ni cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 18. Sikiliza.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia nini? Yesu baada ya kufa na akafufuka, alikuja akaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
kuwa wanafunzi,
kuwa wanafunzi wangu.
Wabatiza kwa jina la Baba,
Muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Mwana na Roho Mtakatifu, Na Roho Mtakatifu.
Baadaye anamalizia katika verse 20, anasema mkiwafundisha yote niliyowaagiza. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo, wewe unajiita Mkristo, unaendelea kufundishwa yale Kristo aliyoanzisha kufundisha. Au uanzishi kufundishwa mafundisho mapya. Unafundishwa kile ambacho Kristo alianzisha kufundisha. Alifundisha wanafunzi wake, akawaambia wafundishe mataifa hivyo. Kwa hivyo injili ya Kristo kama ilivyohubiriwa kipindi kile, ndivyo inafaa ihubiriwe kipindi hiki hivyo hivyo, haifai kugeuka. Lakini katika ulimwengu wetu tunapoangalia injili ni mbili sasa hivi vile ninapozungumza, sio injili moja ambayo Kristo aliacha duniani. Labda hutanielewa, lakini ninapoendelea na kabla nimalize hili somo utanielewa. Injili ni mbili, na katika kitabu ni cha Wagalatia 1 mstari wake ni wa 7, kuna kitu ambacho mitume walisii kanisa. Paulo anasii kanisa, anasema tudumu katika injili ya Kristo, tusisikilize ama tuingie kwa injili nyingine. Lakini leo kuna injili nyingine, watu wameacha injili ya Kristo, na nitakuonyesha vile wameacha. Kwa hivyo sauti hii imekuja kukuamsha kutoka katika usingizi wa kiroho. Sauti hii imekuja ikurudisha katika misingi ya kweli. Kama ulikuwa umeenda kinyume, urudi. Na utakaposikia, kama utaona umeenda kinyume na ukose kurudi, basi hatukulazimishi, tutakuacha. Maana Mungu sio dikteta akulazimisha kwambie lazima ukue hapa. Hapana. Ndio unaona hata baada ya shetani kuasi, Mungu hakumuua shetani mara hiyo. Mungu ni Mungu wa uhuru, God of freedom. Anakupea choice. Aliambia wana wa Israeli, nimeweka leo mbele yenu njia mbili, ya uzima na ya umauti. Hata hivyo hivyo wale watakaoisikiliza injili ya Kristo ya kweli kipindi cha mwisho watapata uzima. Njia ya uzima inapatikana kwa kusikiliza injili ya Kristo aliyoanzisha. Njia ya umauti inapatikana kwa kukataa kusikiliza injili ya Kristo aliyoiweka katika maandiko. Sasa soma hiyo andiko.
Inasema, na staajabu kwa kuwa
Paulo anasema nastaajabu kwa kuwa
mumewacha upesi hivi
mumemwacha Kristo upesi hivi,
yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
yeye aliyewaita katika neema ya Kristo Yesu.
na kugeukia injili ya namna nyingine, ya namna nyingine, ya namna nyingine.
Ati wamegeukia injili, wamegeukia injili. Sasa wacha nikusitue, unaweza kuwa hapa na uligeuzwa kwa injili nyingine na hauna habari. Inaweza kuwa uko hapa unajigamba mimi ni Mkristo, lakini kumbe wewe ni Mkristo wa uongo, sio Mkristo wa ukweli. Kwa nini? Nisaidie, kitabu ni cha Mathayo 24 aya yake ni 24. Sikiliza.
Inasema hivi,
Mambo ya ufalme wa mbinguni, mambo ya uzima ni mambo ambayo yanafaa ichukuliwe serious, sio kitu kama sio tu kama kitu yenye tunaweza chukulia ovyo ovyo. Hapana. Maana shetani hakutupa duniani akae tu vile watu wanafikiria ati amekaa sehemu fulani ametulia alafu awaachilie nyinyi muende mbinguni. Lazima atumie ujanja, na huyo ni mjanja. Kwa hivyo leo shetani ako na makanisa zake, ako na injili yake, na injili hiyo imewanasa wengi na hawana habari. Tutakapoendelea na mkutano huu utajua na utatusikiliza. Tutasema yote, tutasema kama ilivyoandikwa, na tutajaribu yote. Maandiko wanasema jaribu hili na hili ili upate jumla ya jambo. Kwa hivyo tutajaribu ukweli uko wapi. Tunachukua injili ya Kristo tunalinganisha na injili yako. Tunachukua injili ya Kristo tunalinganisha na injili yangu, alafu tuone ni nani yako katika injili ya Kristo ama mmegeukia injili nyingine. Kwa hivyo Paulo anaendelea kusema nini? Anasema mmegeuka upesi. Soma chini yake.
kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kristo alipokuwa duniani, alipoangalia kizazi cha mwisho ambacho ndio hiki kizazi, akasema watatokea makristo wa uongo, na watadanganya wengi, na watafanya ishara, na watapoteza yamkini hata wateule. Kwa hivyo inaweza kuwa wewe ni mteule wa Bwana, lakini umedanganywa kwa injili ya uongo, kwa Wakristo wa uongo. Kwa hivyo ni vizuri utege sikio tusikilize. Hapa tuko karibu wiki moja, na kila siku tutakuwa na somo lake la kipekee. Tutakuwa na masomo yote kuanzia Biblia mwanzo tutaisoma yote mpaka Ufunuo. Maana Biblia ndicho kitabu ambacho kimebeba ukweli wote. Ni ramani ambayo Mungu amekabidhi mikononi mwa mwanadamu ili muongoze, ili muonyeshe wapi pa kwenda na ni wapi usiende. Kwa hivyo tunaomba mtupe sikio lenu, na tunaomba kama itawezekana mtu akiwa na swali unakaribia hapa. Nafikiri kesho mtakuja na viti hapa. Mtakuja na viti hapa. Tuwe na kiti ya maswali. Mtu atakuwa anasikiliza somo vile napeleka hivi, akiwa na swali anakuja anauliza. Maana katika Biblia hatujaruhusiwa kuhubiria watu alafu tuwaache wakiwa hanging. Katika Petero wa kwanza 3 mstari wake ni wa 15. Hii ni crusade ya kipekee, sio kama crusade ambazo mmezoea kuziona. Crusade zingine ambazo mmezoea kuziona ni kwaya inatangulia, inaimbaimba, inarukaruka, pastor anakuja anasoma maandiko mawili, baadaye anaomba, mnafunga mkutano, mnaenda kwa manyumba. Hapana. Hapa hakuna hizo vitu. Hii ni mkutano ya Bible study, yani ni darasa la Biblia wiki moja. Naomba unipe sikio, naomba utege sikio lako, na naomba kama kuna jambo nataka kuelewa kwa maandiko, unakaribia unauliza swali. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo Mungu amekujalia. Kwa hivyo ni jukumu lako kuwajibika kuelewa mambo ya imani ambayo labda hukuwa unaelewa toka uzaliwe. Na utasikia hapa mambo mengine ambayo haujawahi sikia, na utasikia hapa mambo ambayo haujawahi sikia pastor wako akisema kwa kanisa. Wewe nisikilize tu, utashangaa. Utashangaa. Nimekupea andiko gani, msomaji?
Timotheo wa kwanza, katika waraka wa kwanza wa Petero 3:15 inasema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini iliyo ndani yenu,
3:15. Biblia inasema nini? Mungu anaambia Wale ambao wanahubiri ujumbe, wale ambao ni walimu, maana katika kanisa la Mungu ameweka walimu, ameweka wale wanaoongoza, ameweka wale wenye uponyaji. Kwa hiyo anaambia hao viongozi wa kanisa lake wawe tayari kumjibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini lililoko ndani yako. Kwa hivyo yule ambaye anahubiri, ninapohubiria wokovu lazima niwe tayari kujibu maswali yanayohusiana na wokovu. Sifai kuhubiri alafu niende niwaache mkiwa hanging. Leo kama kuna mapasta wengine ukienda kuuliza swali anakwambia wewe uko na mapepo ya maswali. Huyo ni mkora, wachana na yeye. Lazima maswali yaulizwe. Sasa watu watahitimu haje? Watahitimu haje kwenda ufalme, na wataondoa haje dukuduku katika mioyo yao wasipouliza maswali waridhike. Hata mtoto ili apite mtihani shule lazima afanye mtihani ili aonekane kuwa amepita. Hivyo ndivyo ilivyo na mambo ya ufalme wa mbingu. Ndio naona Yesu alipokuwa duniani, Mafarisayo walimwendea wakiwa wanamuuliza maswali, naye akawa anawajibu. Yesu hakukataa maswali. Yesu aliwajibu tena kwa upole na kwa unyenyekevu, akitumia maneno ya maandiko. Hivyo ndio sisi nasi tunafanya. Kwa hivyo kile ambacho tumeleta hapa ni ujumbe ambao unatoka kwa Biblia, maana Mungu anataka wewe utakasika kupitia kweli. Katika kitabu ni cha Yohana 17 mstari wake ni wa 17. Hakuna mwanadamu ataenda mbinguni kama hajui maandiko na kama hujasikiliza injili ya Kristo. Hakuna. Hakuna. Yesu aliomba na akasema hivi, soma.
Inasema hivi. Inasema watakase kwa ile kweli.
Soma. Yesu anaombea wale ambao wataenda mbinguni. Anawaombea, anasema, Mfalme Baba yangu, uwatakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Alafu anasema neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo wakati wewe umeelewa kweli, unatakasika kupitia hiyo kweli na unakuwa na uhuru wa kuingia mbinguni. Lakini wale ambao hawatatakasika kupitia kweli, hawatakuwa serious kusoma neno la Mungu na kuelewa na kufanya kama vile maandiko yamenena, basi hawa watakuwa wametakasika kupitia kweli. Maana Kristo anaombea kanisa lake litakasika kupitia kweli, na neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hivyo Kristo anataka wewe huelewe neno la Mungu la kweli ili utakasika kupitia hilo neno. Hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio Biblia. Kwa hivyo kipindi chetu kuna injili ya uongo na kuna injili ya Kristo ya kweli. Sasa wewe ndio utaamua baada ya kutusikiliza, utaendelea kukaa kwa injili ya uongo ama utatoka kwa hiyo injili ya uongo, utaingia kwa injili ya Kristo ama utakuwa na moyo mgumu kama Yuda. Maana Yuda alitembea na Yesu na hakuelewa nguvu ya injili ya Kristo, hakuamini injili ya Kristo, hakukubali injili ya Kristo imbadilishe. Lakini alitembea na Kristo. Kwa hivyo hata kwa kanisa ya leo ya Mungu ambaye ameweka duniani, kuna watu kama Yuda wako kanisani lakini hawasikilizi injili ya Kristo, lakini wako kanisani. Hawa wanaitwa makristo wa uongo. Na kuna wale ambao wako makanisani wameamua kutii Kristo kama alivyonena katika maandiko. Kwa hivyo wewe utakuwa position gani? Tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana. Injili ya kipindi cha mwisho ni injili inayowarudisha watu katika kweli, katika misingi ya kweli. Maana hizi makanisa zote ambazo ziko hapa leo, leo watu wametoka kanisani. Kuna wale wametoka Full Gospel, kuna wale wametoka Catholic, kuna wale wametoka Pefa, kuna wale wametoka katika kanisa ya PAG, sijui KAG, Makanisa hizi zote vile ni mingi hivi, usifikirie ya kwamba hizi zote zitaenda mbinguni. Kama ulikuwa na waza hivyo kwa mawazo yako, ondoa kuanzia leo. Hakuna. Mungu ako na kanisa moja duniani. Ananga kanisa, ananga makanisa ama kanisa lake alijagawanyika kwa vikundi vikundi. Kanisa lake ni moja, na hilo kanisa wale watakaosoma Biblia ndio watakaoelewa hiyo imani. Wale watakaosoma Biblia ndio watakaoelewa, lakini wale ambao watasoma wataendelea kuingia kwa vioski ya watu, wataendelea kuingia kwa vikundi vya watu ambavyo wamefungua wao. Baadaye wakasema it is the church of God, lakini sio kanisa la Mungu, ni kioski yake. Leo ziko mingi na tuko katika hatari kubwa ya kunaswa na hizo vioski za watu.
Kwa hivyo hapa tunakuhubiria, tunakuonyesha katika Biblia imani ya Mungu inaaminiwa hivi, kanisa la Mungu linaaminiwa hivi, kanisa ya uongo inaamini hivi, kanisa ambayo si ya Mungu iko hivi. Sasa ni wewe utaamua baadaye, maana hatujakuja hapa ili tufurahishe mtu, tumekuja hapa tuhubiri injili kama ilivyo. Katika kitabu cha Yeremia 26 mstari wake ni wa pili. Sikiliza.
Katika Yeremia 26 mstari wa pili
Najua crusade mingi watu wamezoea kuja kuburudishwa, waone kwaya watoke kama wamefurahi. Sisi hatujakuja kufanya hivyo. Sisi tumekuja kukuhubiria ukweli. Sasa kama ulikuwa kwa uongo, kubali Biblia, kubali ukweli ukuchome ili ukuokoe. Lakini usikasirike baada ya Biblia kukuchoma. Unajua pia tukihubiri ukweli, shetani anapochomwa pia wafuasi wake watachomwa. Watasikia, watapandwa na hasira, wataona huyu ameniingilia, huyu ameniingilia. Usiwe hivyo. Tuliza boli. Tuliza boli. Wakati mtoto wako amekosea nyumbani, unapomrudi haimaanishi haumpendi, bali unamrudi ili arudi katika maadili mema. Hivyo ndivyo ilivyo katika mambo ya imani. Wakati umetereza kidogo, labda umeingia katika imani ya uongo, wakati umejua ukweli, usikasirike ukikwamia hapo. Badilisha msimamo, ondoa fikira pale, ubadilishe. Ndio naona Yesu alipokuwa anahubiri Injili, wale waliokuwa wanaamini Mafarisayo, kuna wengine walikuwa wanaamini ya kwamba watu wakifa hakuna kiyama, waliachana na hizo imani wakaambatana na Kristo. Waliachana na hizo imani za uongo wakaambatana na Kristo. Kwa hivyo kubadilisha fikra na kuwa tayari kupokea ni jambo zuri sana, lakini usianze kukasirika. Mtu wa Mungu ambaye anatafuta ukweli hakasiriki. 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 Soma hiyo andiko.
inasema Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana
Bwana asema hivi, Mungu ambaye ni Mungu wa mbinguni aliyetuumba anasema hivi, alipokuwa anamtuma Yeremia alimwambia asimame katika nyumba ambayo wakati huo ilikuwa ni Yerusalemu. Simama katika nyumba ya Bwana.
useme na miji yote ya Yuda
Useme na miji yote ya Yuda.
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Kwa hivyo Yeremia alipewa nafasi na Mungu aseme na watu wote ambao walikuwa wanakuja kuabudu katika Yerusalemu. Kwa hivyo na sisi leo tumepewa nafasi ya kusema na watu wote ambao wako katika nyumba za ibada tofauti tofauti, tuseme nao, tuseme na miji na muji wa Ogembo, inaitwa Ogembo.
Ndiyo Ogembo
Tunasema na muji wa Ogembo. Kipindi kile Yeremia alisema na muji wa Yerusalemu, akasema na watu wote ambao walikuwa wanakuja kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Yuda.
Kama leo hakuna tofauti. Kwa nini Yeremia aseme nao? Soma.
Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia.
Mungu akamwambia waambie maneno yote ambayo mimi leo Mungu nimekuamuru uambie. Kwa hivyo watumishi wa Mungu hawakujangi kusema maneno yao, wanasema kama vile walivyoamuriwa na Mungu katika maandiko. Kwa hivyo kile ambacho nitakuwa nakisema hapa kuanzia leo mpaka siku ya mwisho ni Biblia, ni Biblia, Biblia, Biblia mpaka mwisho. Siruhusiwi kusema maneno yangu. Nikisema maneno yangu nitakuwa muongo. Nikisema huyu ni muongo, na hakikisha na maandiko. Nikisema injili ya Kristo inaaminiwa hivi, natoa andiko ili watu waelewe. Maandiko yanajieleza, maana Biblia imebeba ukweli wote. Hakuna kitabu cha ajabu kama Biblia. Hakuna. Wewe weka vitabu zote kwa meza. Chukua vitabu vya shule, weka kwa meza. Chukua vitabu vya maprofesa, weka kwa meza. Chukua Biblia, weka kwa meza. Alafu niambie ni kitabu gani kitakupatia historia ya shetani kati ya hizo vitabu. Si tunaamini shetani ni mbaya na anadanganya watu. Historia yake iko wapi? Ulijuaje ni mbaya kama sio Biblia? Si tunaamini kuna moto wa jehanamu. Ulijuaje? Kwa vitabu ya shule ama Biblia? Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha ajabu, kitabu ambacho Mungu alikabidhi mikononi mwa mwanadamu ili afate maelekezo yaliyomo ndani yake. Lakini wakati atakapokosa kufata maelekezo ambayo yako ndani yake, basi ataitwa muhasi, atakuwa ameasi kweli. Wakati atakapokosa kufata ukweli ambao uko kwenye hiyo maandiko, ataitwa muhasi. Kwa hivyo usiitwe muhasi, na ni furaha ya shetani kuasisha watu wa Mungu, anawaingiza katika apostasy, katika uasi, ili wakosane na Mungu. Maana vile yeye aliasi, hataki kwenda motoni peke yake, Anataka aende na wewe pia, maana moto wa Jehanamu haukuumbiwa mwanadamu. Hebu nisaidie Mathayo.
Mathayo
Mathayo 25 nafikiri aya yake ni 42.
inasema hivi:
Hakuna mwanadamu alifaa aende motoni, moto wa Jehanamu. Hapana. Kusudi la moto wa Jehanamu alikuwa ameumbiwa nani? Si wewe. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
Yesu atawaambia walioko mkono wake wa kushoto, maana hawa walioko katika mkono wa kushoto hawakudumu katika injili ya kweli, hawakusikiliza Mungu amesema nini katika maandiko. Kwa hivyo wao aliwaweka katika mkono wa kushoto, lakini wale waliosikiliza ujumbe wakakubali, wakabatizwa, wakafundishwa kama Kristo alivyoamuru wafundishwe katika maandiko, hawa wataketi katika mkono wa kuume. Kwa hivyo Yesu ataambia walioko mkono wake wa kushoto,
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
mwende katika moto wa milele
muende katika moto wa milele
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo moto uliwekewa Ibilisi na malaika zake. Moto haukuwekewa mwanadamu, lakini kwa sababu mwanadamu amehusika pakubwa kucheza play kubwa na shetani, amehusika kumsikiliza shetani, basi akalaniwa, maana alikosa kusikiliza injili ya kweli, akasikiliza uongo, akalaniwa kama shetani alivyolaniwa, ndiposa waingie motoni wote. Kwa hivyo haufai mwanadamu, wewe unayenisikiliza mwanadamu, haufai kulaniwa na Mungu uende katika moto wa jehanamu, haufai. Inafaa uokoe nafsi yako unaposikiliza ukweli unaohubiriwa katika maandiko. Hiyo ndio only option, kusikiliza tu na kuamua tu, hiyo hiyo tu. Hata sisi hatukukuwa tunajua, tulikuwa katika imani nyingine za uongo, imani ambazo tumezaliwa kwazo na wengineo hapa wamezaliwa hapo. Si makosa kuzaliwa kwa hiyo imani, lakini ni makosa utakapoendelea kushikilia hiyo imani ya uongo. Wakati umezaliwa kwa hiyo imani, Mungu ataendelea kukuita. Kama vile leo Mungu amefanya miujiza, sauti hii imefika leo hapa, sauti hii inakuita wewe kutoka kwa hiyo imani ya uongo. Maana kwa Biblia tuko na imani moja, tuko na injili moja ya hiyo imani. Katika Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Sikiliza.
Katika Waefeso inasema hivi.
4 mstari wake ni wa 5. Ehe.
Waefeso 4:5 inasema hivi.
Naam.
Inasema Bwana mmoja, imani moja, Imani moja.
Kuna Bwana mmoja, imani ni mbili. Kwa hivyo kwa Biblia imani ni ngapi?
Moja.
Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kujua hiyo imani. Na Mungu anaendelea kuambia wanadamu hivi katika Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Sikiliza.
Inasema hivi.
Mungu anawasihi, anaendelea kusema hivi. Sikiliza, soma.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Mungu anasema jijaribu. Kwa hivyo wakati uko hapa unaendesha boda, usio unalewa tu mambo ya dunia. Kuna time unakaa uanze kujihoji, ujijaribu, uone kweli mimi niko kwa imani ya kweli. Uanze kutafakari. Jijaribuni wenyewe muone kama mko katika imani. Unajijaribu, unaangalia hili kanisa ninaloenda, Yesu akirudi saa hii nitaenda mbinguni. Mungu anasema jijaribu, test yourself. Jijaribuni wenyewe muone kama mko katika imani au
Jithibitisheni wenyewe.
Tena Mungu anasema mjithibitishe, yani mkuwe na hakika katika kile ambacho mnakiamini. Soma.
Au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
Ama mjijui wenyewe ama mjui ya kwamba Kristo yuko ndani yenu,
isipokuwa mmekataliwa.
ama mmekataliwa. Kwa hivyo leo kuna wengi wanaweza kuwa kanisani lakini Kristo hayuko ndani yao. Unajua kuna kitu kama hiyo?
Ndio.
Hey, unaweza kuwa kanisani na Kristo hayuko ndani yako.
Ndio.
Maana Kristo alisema hivi katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wake ni wa 31. Sikiliza.
Katika 12:31 Mathayo inasema hivi.
Sikiliza. Wewe kama mwanadamu haufai kukosa Kristo ndani yako. Ukikosa Kristo ndani yako utarogwa. Ukikosa Kristo ndani yako utakosa mibaraka ya Mungu. Wewe utakuwa ni mtu mwenye hana, yani haoni maana ya maisha haya. Lakini yule ambaye ako na Kristo ndani yake ako na tumaini la kupata uzima wa milele na pia atalindwa na Kristo aliyo ndani yake. Kwa hivyo ni jukumu lako.
Kuwa na Kristo ndani yako, na njia moja ya kuwa na Kristo ndani yako ni kusikiliza injili yake. Anasema hivi, sikiliza.
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu.
Anza 30.
Inasema hivi, mtu asiye pamoja nami
Kristo anasema mtu asiyekuwa pamoja nami
yu kinyume changu, changu, changu
ati yu kinyume, yu kinyume. Kwa hivyo lazima tuwe pamoja na nani?
na Kristo, na Kristo.
Ili tusiwe kinyume na nani? Kwa hivyo Yesu anasema mtu ambaye akai pamoja nami ama aendani pamoja na ukweli wangu yu kinyume changu. Kwa hivyo jiulize wewe, wewe uko kinyume cha Kristo? Maana utaweza kutengwa tu na injili ya Kristo, ama ukakosa kuishi, Kristo akakosa kuishi ndani yako wakati utakataa maneno yake. Soma.
Inasema, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Lazima ujue kukusanya pamoja na Kristo. Unaangalia kwa maandiko, kufungua maandiko kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukubali maandiko hayo. Huyo ndio mtu ambaye anakusanya pamoja na Kristo. Lakini yule ambaye hakusanyi pamoja na Kristo, maandiko yanasema huyo anatapanya. Sasa wengi wanaweza kuwa kanisani. Hebu nisaidie, nafikiri ni Yohana 14 mstari wake ni wa 16. 16. Wakati mmoja Yesu aliambia wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba mimi naenda mbinguni na nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atakuja baadaye. Aliwaambia sitawaacha yatima, bali nitawatumia msaidizi ambaye anafaa kae nanyi hata milele. Alafu baadaye kuna kitu alikisema hapo ambacho naomba sana utege masikio. Kuna kitu wanafunzi walishangaa, ala ala, ni nani huyo? Ni nani huyo? Lakini kuna maneno ambayo nataka leo tuyachukue kwa hiyo andiko, alafu tuyapply katika maisha yetu ya leo. Soma hiyo.
Inasema hivi, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae hata nanyi hata milele.
Soma.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu huwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua.
Endelea. Soma. Alafu kwa hivyo Yesu anapowaambia, aliwaambia ni habari ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Na akawaambia huyo Roho Mtakatifu nyinyi hamwezi kufanya, nyinyi mnamuona,
Wao wanamuona,
lakini ulimwengu haufanyi nini?
Haumuoni wala humtambui.
Lakini wanafunzi walikuwa wanafanya nini?
Wanamtambua, Haumuoni.
Lakini ulimwengu haufanyi nini? Endelea.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Kwa hivyo huyo Roho alikuwa anakaa kwao, alikuwa anakaa kwao. Lakini alipokuwa anakaa kwao, wao wanafunzi wenyewe hawakujua kama wanakaa na Roho, hawakujua. Lakini Yesu anawaambia anakaa kwenu. Alafu
naye atakuwa ndani yenu,
Yesu atawaambia naye atakuwa ndani yenu, Kwa hivyo kipindi cha Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, Roho wake hakuwa ndani ya nani?
ndani yenu. Ya wanafunzi.
Lakini alikuwa karibu na hakukuwa ndani ya Alafu ukisoma nafikiri ni 21, Yuda akasema nini?
wao, ndani yao. Inaendelea hivi 22.
Soma.
Yuda si Iskarioti,
Yuda Iskarioti.
Yuda si Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje?
Imekuwaje
ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu,
Mbona unataka kujidhihirisha kwetu
wala si kwa ulimwengu?
Kwa hivyo huyo Roho kwa mujibu wa hilo andiko alikuwa ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Ni Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaambia, japokuwa mimi nitaenda, lakini nitarudi nikae mioyoni mwenu. Nikae mioyoni mwenu. Kwa hivyo Yuda ambaye sio Iskarioti alielewa Yesu anapozungumzia habari ya Roho alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe. Kwa hivyo Yesu akawa anawafundisha wanafaa wakubali Kristo akae mioyoni mwao. Maana yule ambaye hatakubali Kristo akae mioyoni mwake, huyo ndio Mkristo wa kweli. Ndio naona Paulo anasema hivi katika Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20. Sikiliza.
Katika Wagalatia Inasema hivi.
2 mstari wake ni wa 20. Sikiliza. Leo kuna Wakristo wengi Kristo akai ndani yao, lakini yako karibu yao. Anasema nabisha, nagonga mlango. Kwa hivyo anapogonga wengi hawana haja na kumfungulia, lakini ako karibu yao. Lakini hafai kuwa kwa mlango, anafaa kuwa awe ndani yako ili ukamilike, Ili uwe Mkristo wa kweli. Soma.
Inasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
lakini ni hai, wala si mimi tena,
Paulo anasema wala sio mimi tena,
bali Kristo yu hai ndani yangu,
bali ni Kristo yu hai ndani Kwa hivyo Kristo anafaa kuwe ndani ya waumini, anafaa kuwe hai ndani yetu, ndani yetu, aishi ndani yetu.
yangu. Waaminio.
Paulo alielewa, akawaambia kanisa, akasema sio mimi tena, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kwa hivyo lazima tukubali Kristo aishi ndani yetu, ili tusimkosee, ili tusidanganyike, ili tusipelekwe Shakahola, ili tusidanganyike na kina Kanyari. Lakini tukikosa Kristo ndani yetu, tutadanganyika na Kanyari, tutadanganyika na Mackenzie, watatupeleka kule. Kwani waliopelekwa Shakahola walipelekwa na Al-Shabaab?
Hapana.
Walipelekwa na magaidi?
Hapana.
Si ni mtu aliyekuwa anatumia Biblia?
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Ndio nasema kuna leo wengi ambao wako makanisani lakini hawaelewi nini kimeandikwa kwa Biblia. Yeye amelewa yule anayeongoza kanisa, lakini hajalewa maandiko. Ni hatari mno kulewa yule anayeongoza, kiongozi, kukosa kulewa maandiko. Ni heri ulewe maandiko kuliko ulewe kiongozi, maana maandiko yatakuweka huru. Yesu akasema hivi katika kitabu cha Yohana 8 mstari wake ni wa 30. Sikiliza.
Katika Yohana,
Makosa ambayo kizazi chetu leo wamefanya, makosa kubwa ambayo itafanya wengi leo wakose uzima wa milele. Wamekosa kuamini maandiko, maandiko ambayo Kristo alileta, maandiko ambayo yanafaa yaongoze. Leo wamejaa kwa akili yao, Aori kwa akili yao, Ng'ang'a kwa akili yao, Ezekieli kwa akili yao, Kanyari kwa akili yao. Hawajajaza maandiko kwa akili yao. Kwa hivyo wakati utakapojazwa kiongozi, hata akisema twende left, mnaenda. Ndio naona yule kiongozi ambaye anaitwa Mackenzie alipowaambia twende Shakahola, walienda. Si walienda? Msomaji, tuwe pamoja.
Ndiyo.
Si walienda?
Ndiyo.
Si walienda?
Ndiyo.
Maana walikuwa wamelewa Hata ungeambia mshirika wake huyu Mackenzie ni muongo, hiyo kipindi nani angekusikiliza?
Mackenzie. Hakuna.
Hakuna. Angesema wewe unaingilia mtumishi wetu, unaingilia mtumishi wetu, maana walikuwa wamelewa Mackenzie. Lakini baadaye ndio huyo akawapeleka wapi?
Shakahola.
Shakahola. Lakini kama wangelewa maandiko, wangeenda huko?
Hapana.
Kwani kuna andiko kwa hii Biblia ambalo linasema ili muone Mungu unafaa ufunge ukufe ndio uende mbinguni?
Hapana.
Kuna andiko kama hilo?
Hapana.
Hakuna. Mimi nitakutolea saa hii. Yesu anasema nini? Hebu soma kwanza Mathayo. Mathayo 14 mstari wake ni wa 15. Angalia.
14:15 Mathayo.
Sasa huyu kiongozi ambaye watu walikuwa wamelewa, wafuasi wa Mackenzie walikuwa wamemlewa, hawakuwa wamelewa maandiko. Huyu kiongozi aliwadanganya, maana walikuwa wamemlewa. Kwa hivyo usilewe kiongozi. Lewa maandiko. Hata mimi ninayekuhubiria usinilewe mimi. Usikuje unishangilie ati nahubiri ukweli sasa nakuamini wewe. Amini kile ninachosema. Kama kiendani na maandiko, wachana na mimi. Kama kiko maandiko biblical, ambatana na mimi. Na wakati utakapoambatana na mimi, sitakuelekeza uniamini mimi. Nitakuelekeza uamini maandiko. Maandiko yatakuelekeza muamini Kristo, kiongozi wetu. Soma hiyo.
Inasema hata kulipokuwa jioni,
Wakati mmoja Yesu alipokuwa duniani. Sasa nataka nikupruvie wrong kile Mackenzie alichoaminisha watu ni cha uongo, hakipatikani kimaandiko na kutolea kwa maandiko sasa hivi. Aliwadanganya kwa maneno yake, kwa sababu alikuwa ni kiongozi, akawa black mind wafuasi wake. Na leo wengi wame black mindiwa hivyo. Usicheke wale wa Shakahola, labda Shakahola yako iko karibu na wewe na huna habari. Usicheke wale waliotapaliwa na Kanyari miaka iliyopita, labda kwa mlango yako kuna Kanyari hapo. Kwa hivyo nisikilize ili uone kama kweli Kanyari yako karibu na wewe, Mackenzie yako karibu na wewe. Sikiliza sasa, lazima tusome Biblia. Hakuna kitu chochote kwa nyumba ya ibada ambacho kinafaa kifanyike ambacho hakiko biblical, ambacho hakitoki katika maandiko. Unaposikia kuna ubatizo, mchungaji anakuambia twende tubatize, It is biblical, kimeandikwa, tunafaa tubatizwe. Anapokuambia tukule Pasaka, it is biblical, kwenye maandiko iko inaruhusu kula Pasaka. Sasa hii ambayo Mackenzie aliambia watu wanafaa waende wakufunge wakufe ndio waende mbinguni, ilikuwa imeandikwa wapi? Hiyo ndio shida yangu na watu waliokufa kule, na bado ndio shida yangu na wengineo ambao bado hawajajua Mackenzie wao na Kanyari wao mahali wako, kila wanachoamini ni ukweli ama watapelekwa kule kama wale. Sasa Yesu anasema nini alipokuwa duniani? Aliwahi sema maneno kama hayo ili maneno ya Mackenzie yao ya kweli, ama Mackenzie alidanganya watu, ama Mackenzie alitapeli watu? Soma hiyo andiko.
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema,
Hata kulipokuwa jioni, wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawapeleka nyikani, kama vile Mackenzie alivyowapeleka Si Shakahola ilikuwa ni nyikani, mahali ambapo hakuna manyumba kama hii, ilikuwa ni msituni.
nyikani. Ndiyo,
Kumbe Yesu aliwahi kupeleka wanafunzi wake kule Lakini kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea Yesu wakamwambia haje,
nyikani. mahali hapa ni nyika tupu,
wakamwambia mahali hapa ni nyika tupu,
na saa imekwisha pita,
na masaa imekwisha kupita,
uwaage makutano waende zao vijijini,
uwaage mkutano waende zao vijijini, wajichukulie chakula,
wakajinunulie vyakula, Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao,
wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia hawana haja watu hawa kwenda kwa vijijini kujinunulia vyakula, si ndio?
Ndio.
Alafu
wapeni ninyi vyakula.
Kwa hivyo Yesu akiwa nyikani anaamrisha wanafunzi wapewe watu nini?
Chakula.
Lakini Mackenzie akiwa nyikani anaamurisha watu wasipewe nini?
Chakula.
Yesu akiwa nyikani anaamurisha watu wapewe nini?
Chakula.
Mackenzie akiwa nyikani anaamurisha watu wasipewe nini?
Chakula.
Sasa huyu Mackenzie ni mwanafunzi wa Yesu ama ni mwanafunzi wa Shetani?
Mwanafunzi wa Shetani.
Maana hafati kile Yesu alifanya. Maana tunafaa tufate kile ambacho alifanya aliamurisha haje, si ndio?
na Ndio.
Endelea.
Inazidi kusema wakamwambia hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Yesu wanafunzi wake wakamwambia hapa hakuna chakula ila ni samaki wachache na mikate mitano.
Akasema, nileteeni hapa.
Yesu akasema, Nileteeni hii samaki na hii mikate. Na ukumbuke wako nyikani kama vile Mackenzie alipokuwa nyikani.
Akawaagiza makutano wakaketi,
akaagiza mkutano wakaketi akawaambia ketini katika majani.
katika majani, Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate akawapa wanafunzi.
Akaimega ile mikate akawapa wanafunzi.
Wanafunzi wakawapa makutano.
Wanafunzi wakawapa nini?
Makutano.
Kwa hivyo hakuna mahali Yesu alisema mnafaa mfunge mkufe ndio muende wapi?
Mbinguni.
Hakuna andiko kama hilo. Kwa hivyo Mackenzie tukitumia tu Biblia tunamweka X. Huyo ni nabii wa Ni maandiko, si ni maandiko inamweka wazi?
uongo. Ndio.
Sasa labda uwe haukubaliani na Biblia, lakini kama unakubaliana na Biblia utakubaliana na mimi kile Mackenzie alikifanya ni uongo. Na kuna wengi kama hao, tutakustua hapa, tutakustua. Kwa hivyo usikasirike wakati tutaguza mchungaji wako, usikasirike wakati tutaguza nabii wako, maana wako wengi. Kwanza hii Kenya yetu si manabii ni wengi?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hebu nisaidie Mathayo 24:24.
Inasema 24:24 Mathayo.
Unajua tulianza kuhubiria wafuasi wa Mackenzie kitambo 2017. Ukienda kwenye mitandao, saa hii hata tuko live hapo. Ukienda kwenye mtandao utaona video ya 2017 tukikashifu Mackenzie alipojitokeza na kuanza kusema 66 ni huduma namba, 66 sijui iko shule, 66 sijui iko wapi. Tukamwambia hapana, 66 sio hivyo. Wale wafuasi wake waliobahatika kuona video zetu walitukashifu wakasema mtakufa, mtakufa, lakini saa hii ni nani walikufa?
Lakini
Si ni wao walikufa, na sisi bado tunaendelea.
Ndio.
Maana kile alichokuwa anafundisha Mackenzie wafuasi wake ni uongo, hakiko maandiko. Na wewe usikubali kuaminishwa kile ambacho hakiko biblical. Lazima tufuate kile ambacho
kimeandikwa.
Kimeandikwa. Usikubali kukaa tu mahali kwa kanisa ya mtu ambaye afundishi kile ambacho kimeandikwa. Kwa hivyo usikasirike wakati tutaguza ori, maana lazima tuwaweke kwa mizani. Soma hiyo andiko.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Yesu anasema watatokea makristo Si wenye wamejaa hapa ni wakristo wote, si ndio?
wa uongo. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa wape challenge, waulize wakristo wa uongo wanatokea lini?
Waulize Wakristo wa uongo watakujaje? Hata hawajui. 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 Lakini Kristo anasema watatokea Makristo na nani?
wa uongo Na manabii wa uongo.
Kwa hivyo Kristo alisema nani watakuja?
Manabii wa uongo Makristo wa uongo.
na nani? Kwa hivyo kuna Wakristo wa uongo na manabii wa nani?
Wa uongo.
Kwa nini waitwa wa uongo? Ni kwa sababu kile ambacho wanafundisha na kile ambacho wanaaminisha watu hakipatikani kimaandiko. Kwa hivyo kama kanisa lako linafundisha kitu ambacho hakipatikani kimaandiko, jua ya kwamba uko katika kategori ya nabii wa uongo ama Wakristo wa Hivyo, na hiyo haina mjadala.
uongo.
Kwa hivyo njia salama ya wewe kuwajua hawa manabii na hawa makristo wa uongo inafaa tufanye nini? Maana Mungu hajatuacha gizani. Mungu hajawahi acha kizazi chochote kikae gizani. Mungu akiona danger inakuja kesho Ogembo, lazima atainua mtu hapa from nowhere na ataanza kuwaonya. Sasa mkimsikiliza mtaokoa maisha yenu, lakini mkikosa kumsikiliza mtaangamiza. Wakati alipotaka kuangamiza Sodoma na Gomora, Mungu alimwamsha Luti. Luti akaanza kuonya watu, lakini Luti akawa ni kama achezaye machoni pao. Watu walikuwa wamejawa anasa, watu walikuwa wamelewa biashara, walikuwa wamelewa dunia. Kwa hivyo Luti anapowaambia kesho asubuhi kunachomeka, hakuna mwenye alimsikiliza. Anaangalia, ndio nimenunua ploti yangu, ndio nimejenga nyumba yangu, sijakaa, alafu naniambia nini? Luti akawa ni kama anacheza, ni kama anacheza. Kwa hivyo Mungu hajawahi hacha kizazi chochote kikae gizani, hata kizazi chetu. Sasa kile ambacho wewe hujafanya ni kujua huo ukweli uko wapi, ni kujua hiyo kanisa la Mungu liko wapi. Maana Mungu hana makanisa kama vile leo makanisa yako duniani. Mungu ako na kanisa moja. Mungu ako na kanisa moja. Hiyo weka kwa mawazo. Kwa hivyo hili tupate hilo kanisa moja la Mungu. Mungu tuambie tunafaa tufanye nini? Nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza. Biblia iko na majibu. Itatupatia majibu yote. Sikiliza.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Na kama mko na wachungaji wenu hapa, tunawakaribisha tuzungumuze kutoka kwa maandiko, tujadiliane, tuone anaaminisha nini watu huko, kama kinapatikana kwa Biblia. Kama kinapatikana, endelea kumwamini. Kama hakipatikani, akubaliana na ukweli na achane na uongo. Wachungaji wote tunawahitaji hapa. Tunawahitaji hapa, tunawaita. Yesu alipokuwa ametumwa kwenye kizazi chake Israeli, alizungumza na wazee wa madhehebu na wazee wa madini na Mafarisayo. Ukisikia Mafarisayo na Masadukayo, walikuwa ni watu wa madini, watu wa madhehebu, na hao hao ndio walimsulubisha Kristo. Wao wao ndio walimkasirisha Kristo. Lakini Kristo alianza kufanya mikutano nao, akawa anauliza maswali, anawajibu, na wao nao wanamuuliza maswali. Kwa hivyo na sisi tumekuja tuoji hiyo imani yenye inapatikana kwa Mackenzie, tuoji hiyo imani yenye inapatikana PAG, tuoji hiyo imani yenye inapatikana SK, tuoji hiyo imani ya PEFA kama inatoka kwa Biblia. Kama haitoki, waachana na hiyo imani. Kama utaendelea kukaa hapo, kaa hapo at your own risk. Hiyo nakwambia na mapema. Mungu anasema hivi, tutawajuaje hawa manabii wa uongo na Wakristo wa uongo? Soma hiyo.
Wapenzi, msiamini kila roho.
Wapenzi, Mungu anasema usiwe mwepesi wa kuamini kila roho.
Bali zijaribuni hizo roho.
Bali zijaribuni, test them. Zijaribuni, zijaribuni, zijaribuni hizo roho.
Kwamba zimetokana na Mungu,
ili uone kama zimetumwa na Mungu. Soma.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ati nini?
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Watatokea ama wametokea?
Wametokea duniani.
Kwa hivyo saa hii tunapozungumza, manabii wa uongo wamefanya nini?
Wako hapa nasi.
Wametokea?
Wametokea.
Kwa hivyo Mungu anasema tusiamini bali tusifanye nini?
kila roho, Tuzijaribu.
Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kuzijaribu.
Kuzijaribu.
Sasa tutazijaribu na nini? Tutajaribu Haori na nini? Tutamjaribu Mackenzie na nini? Na tutajaribu Ng'ang'a na nini? Tutawajaribu na nini? Kitabu cha Isaya 8 mstari wake ni wa 20. Tunawajaribu na Biblia, maana Biblia imebeba majibu yote. Biblia inafichua historia ya uasi na pia inafichua historia ya ukweli. Biblia inakuelekeza na kuambia ukienda hivi ni vibaya, ukienda hivi utapata uzima. Biblia. Kwa hivyo Biblia pekee ndiyo tutakayoisimamia Kama msingi wa kweli wa kuwajaribu manabii wa uongo, kuwajua manabii wa uongo na manabii wa kweli, lazima tutumie Biblia. Biblia ndiyo itatuambia. Sio tu wewe useme kwa sababu huyu anafanya miujiza ndio wa kweli. Hapana, hata shetani anafanya miujiza. Sio tu ati kwa sababu huyu anasaidia watu ndio sababu namwamini. Unajua wengi leo wanaenda makanisani kwa sababu huyo pastor ako na roho mzuri, kwa sababu huyo pastor anasaidia yatima, kwa sababu huyo pastor labda anafanya miujiza. Lakini hiyo sio kigezo. Hakuna mahali Kristo alisema tuamini miujiza, tuamini mtu kwa sababu ya miujiza, tuamini mtu kwa sababu ya kusaidia watu. Kristo alisema tuamini kweli, mkijua kweli itawaweka huru. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na roho nzuri, lakini kama hayuko kwenye ukweli, huyo ni muongo, haufai kumwamini. Leo kuna paka mafrimason wanatoa misaada, sasa tuamini hao? Kwa hivyo kigezo cha kusaidia watu kisikufanye wewe uamini huyo mchungaji. Chunguza, pima. Maandiko yamesema pimeni, jaribuni, jaribuni. Kwa hivyo unampima na Biblia. Unachukua Biblia unaweka hapa, unachukua huyo pastor unamweka hapa, unachukua Biblia unaweka hapa, unachukua huyo nabii unamweka hapa, kisha unaanza kumpima. Uangalie Mungu alisema ni vigezo gani vya nabii, wewe uko nazo? Kama hana, wachana na yeye. Hivyo ndio tutawatambua manabii wa uongo na Wakristo wa uongo, hivyo kwa kutumia Biblia. Soma hiyo andiko.
Inasema Isaya 8:20.
8:20 nasema nini?
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Kwa hivyo kama watatokea manabii, lazima wakubali kwenda kwa sheria za Mungu na ushuhuda wa Mungu.
Ikiwa hawasemi sawasawa neno hili,
kama watafundisha kulingana na neno hili, yani Biblia, madoktrini yao kama haitoki kwa Biblia, neno hili,
bila shaka kwao hapana asubuhi.
Bila shaka kwao hapana nini?
Asubuhi.
Yaani ukisikia kwao hapana asubuhi, asubuhi ni wakati jua inatoka, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo bila shaka kwao hakuna Hiyo ndio lugha nyingine ingetumia Biblia.
Hakuna nuru.
Hakuna nuru kwao. Kwa hivyo nafaa kuachana nao. Kwa hivyo tunatumia Biblia peke yake. Sasa tutaanza na Uislamu. Leo Uislamu wako 2.2 billion duniani, na tuko na vitabu za imani mbalimbali, vitabu za imani mbalimbali, na si ya kwamba tunaamini hizo vitabu. Kitabu ambacho tunakiamini ni Biblia, lakini tumebeba hizo vitabu zingine ili tuzijaribu na Biblia, tulinganishe kile kinachopatikana kwa hizi vitabu na kile kinachopatikana kwa Biblia, kama ni kweli. Kama sio kweli, tunaambia watu watoke hapo, waachane na hizo, waamini imani inayopatikana kwa Biblia. Hivyo, na hiyo ndio kazi yetu yenye tunafanyanga. Soma hiyo.
Inasema, yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi.
Sasa tunapojaribu Uislamu, haufai kusimama tu na uanze kusema Muislamu ni mwongo. Lazima ukuwe na evidence. Unaposema Muislamu anaabudu majini, lazima ukuwe na evidence. Maana maandiko yanasema hivi, Yesu anasema maneno yenu yawe ndio ndio au sio sio. Kwa hivyo lazima ukuwe na proof ya kuhakikisha kile unachokisema, maana watu wanahitaji ushahidi ili wakuamini, sio porojo. Sio porojo, sio porojo. Kwa hivyo Yesu akubali hajawapea ruhusa wahubiri wake waende waongee porojo, waende waongee maneno ambayo si ya kweli. Hajawapea hiyo ruhusa. Amesema haje? Soma.
Inasema Mathayo 5:37.
Soma.
Bali maneno yenu, yawe ndiyo,
bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo,
sio sio, sio.
yawe sio Kwa hivyo maneno yetu yanafaa yawe na evidence. Kama ni ndio ni ndio, kuna evidence. Kama sio sio, hakuna evidence.
Evidence.
Sasa kwenye Biblia, kitabu ambacho kimebeba uzima wa milele, kitabu ambacho kimebeba historia ya mwanadamu, kitabu ambacho kimejua mwanadamu ametoka wapi na ako wapi na anaelekea wapi, kinasemaje? Tunafaa tukisikilize kinasema aje. Alafu pia tuingie kwa Qur'ani, tuone Qur'ani nayo inasemaje. Kama haitasema kulingana na Biblia, tunaachana na Qur'ani, maana Qur'ani imekuja nyuma. Qur'ani haijatangulia Biblia. Ndani ya Qur'ani utapata neno Biblia, lakini ndani ya Biblia hautapata neno Qur'ani, na nitakuonyesha saa hii. Kwa hivyo Biblia ndiyo ilitangulia, Muhammad akaja nyuma na hii kitabu.
Lakini alipokuja nyuma, alikuja kuanza kuambia Wakristo waachane na imani yao, waamini Muhammad. Sasa leo nataka tupime hii ambayo anaambia watu waamini ni ukweli ama ni uongo. Nayo Biblia watu wanafaa waiamini Biblia haje, wakuwe na imani haje. Nisaidie kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake ni wa 16 kwanza.
Inasema,
Wacha niwaambie, kama kuna mahali watu wamepotea ni kwenye nyumba za ibada. Watu wamepotea kwenye nyumba za ibada. Oi, watu wamepotea katika nyumba za ibada. Na hizi nyumba za ibada ndio zimehusika pakubwa kuwapoteza wengi, na wengine hawana habari, wako tu pale wametulia, wako tu pale wametulia. Ndio naona injili kama hii siwezi ruhusiwa kwenda kuhubiri kwa kanisa lako, maana watasema hapana, wewe sasa umeanza kuingilia watu. Hawawezi wakaruhusu nikahubiri kwa Citizen TV, maana hii itaitwa hate speech na waingilia watu. Sasa Mungu amekuruhusu wewe usikilize hii ujumbe, injili hii, maana itaitwa hate speech kule, lakini kwa Mungu ndio injili ya kweli. Hakuna nabii aliyehubiri maneno ya kuwapendeza watu. Aliwahubiria makosa yao, aliwahubiria warudi katika misingi ya kweli, na ndio sisi tunafanya kitu ambacho dunia leo haitaki ujue. Soma hiyo andiko.
kwa maana jinsi hii
Sasa kwenye Biblia Mungu anasema kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe
pekee, ili kila mtu amwaminie
ili kila atakayemwamini.
asipotee.
Kwa hivyo Mungu alimtoa mwanawe awe leader wa ulimwengu, aongoze ulimwengu. Wewe kama unataka uzima, kama unataka kuokolewa, lazima uamini Kristo kama mwana wa Mungu. Lakini wale ambao watakosa kumwamini, nini itatendeka? Hebu soma 35 hapo, 3:36, angalia.
Inasema, amwaminie mwana
Atakaye mwamini huyo mwana
yuna uzima wa milele na wa milele.
hatakuwa na uzima.
Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Asiyemwamini mwana hataona nini?
Uzima.
Si ni Mungu alikuwa amesema hivyo katika maandiko?
Naam.
Kwa hivyo leo wewe na mimi tunafaa tuamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu wa milele.
Ili tupate uzima wa nini? Sasa twende kwa Qur'an, alafu uone vile wao wanaamini. Angalia katika Qur'ani 6 aya yake ya 101.
Katika Qur'ani sura inasema hivi, yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi
Soma. Sasa Qur'ani inafundisha leo Waislamu 2.2 bilioni duniani, wanawaambia Mola pekee ndiye Mola aliyeumba mbingu na duniani
bila ya ruwasha.
bila kusaidiwa.
Itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke?
Kwa hivyo wanasema huyo Mungu ambaye aliumba dunia, inawezekanaje hawe na mwana hali hana nani?
Hana mke.
Kwa hivyo leo Mungu wa msikitini ambaye ni Allah ana nani?
Hana mke.
Ana mwana, si ndio?
Ndiyo.
Maana hana mke. Kwa hivyo inamaanisha huyo Mungu wao anahitaji mke ili awe na nani?
Na mwana.
Ili awe na nani?
Mwana.
Lakini kwenye Biblia tumeona Mungu ako na nani?
Mwana.
Kwa hivyo huyu Mungu wa Biblia alizaaje? Maana Mungu wa Qur'an tayari hana nani?
Hana mke.
Hana mwana, kwa sababu hana nani?
Hana mke.
Hana mke. Sasa wewe wa Biblia ulipataje mwana? Yakobo 1 mstari wake ni wa 18. Sikiliza. Sikiliza sasa. Wote ambao watakosa kumwamini Kristo kama mwana wa Mungu hawana uzima nafsini mwao. Kwa hivyo leo Waislamu wanapoungana duniani na kusema ya kwamba Mungu hana mwana, inamaanisha wanampinga Kristo, na hao ndio wataitwa wapinga Kristo wa kwanza. Soma hiyo.
Yakobo 1:18.
Twende.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Sasa Biblia inatuambia kwa kupenda kwake mwenyewe.
alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Kumbe Mungu anazaa kupitia nini?
kwa neno la kweli, kwa neno.
Anazaa kupitia Kwa hivyo Mungu anatamka tu, anatamka na neno linakuwa.
Inakuwa.
Lakini Mungu wa Waislamu imesema lazima awe na nani?
Awe na mke apate mwana.
Ili apate nani? Kwa hivyo Mungu wa Uislamu hana nguvu ya kutamka ili jambo liwe.
Naam.
Lakini Mungu wa Biblia alitamka na likakuwa, akapata mwana ambaye ndio Yesu Kristo.
Na ikakuwa, mwanawe Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye anafaa aminiwe na ulimwengu. Kwa hivyo leo Wakristo duniani ili wapate uzima wa milele wanafaa kumwamini Kristo kama mwana wa Mungu, lakini wakikataa Watakuwa wameingia katika imani ya Kiislamu, wataitwa wapinga Kristo. Hebu nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana, nafikiri ni 2:18. 2:18. Angalia.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 inasema,
Najua watu wanaambiwa sijui mpinga Kristo atakuja na atakuja huko mbele. Hapana, my friend. Wapinga Kristo ni wengi, wapinga Kristo ni wengi. Na wanaweza kuwa hapa, kumbe wewe ni mpinga Kristo. Yule ambaye atakataa Yesu si mwana wa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Soma hiyo andiko.
Inasema 2:22, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Soma. Ni nani aliye mwongo? Yeye ambaye atakana ya kwamba Yesu si Kristo,
Huyo ndiye mpinga Kristo.
huyo ndiye nani?
Mpinga Kristo.
Ehe.
Yeye amkanaye Baba na Mwana.
Yeye ambaye anamkana Baba huyo ndiye anaitwa nani?
na Mwana, Mpinga Kristo.
Na tumeona Waislamu wanakana mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hao ni maana wamekana nani?
wapinga Kristo, Mwana wa Mungu.
Hiyo ni Biblia.
Na ati wanasema Mwenyezi Mungu ana mwana.
Eti wanasema Umeona? Kwa hivyo Waislamu wanasema eti wanasema, yaani wanazungumza hapo kwa wanasema Wakristo, eti hawa Wakristo wanasema eti Mwenyezi Mungu ana mwana. Ehe.
Inasema subhanahu.
Subhanallahu. Ehe.
Nasema ametakasika na hayo.
Wanasema Mungu ametakasika na hilo. Kwa hivyo wamesema inawezekanaje Mungu awe na nani
Na mwana Hana mke.
wakati hana nani? Kwa hivyo wanaendelea kupinga ya kwamba Mungu hana nani?
Hana mwana.
Kwa sababu Mungu hana nani?
Hana mke.
Kwa hivyo Mungu wao ni Mungu ambaye hana uwezo. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo wamekataa imani iliyotangulia, wamekataa imani iliyoletwa na Biblia, maana Biblia ndiyo ilitangulia. Na wanaambiwa hivi, hebu nisaidie 29 hiyo Qur'an aya yake ya 46, 26 46, 29 29 46. Angalia kwenye hiyo Qur'an utaambiwa, utapata neno ambalo linaitwa Biblia ndani yake, lakini kwa Biblia hautapata neno Qur'an, maana Qur'an imekuja nyuma.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu Ehe.
cha Qur'ani. Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia, Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
Ati nini? Kwa hivyo neno Biblia iko ndani ya nani?
Qur'ani.
Na wanakubali kuna watu walipewa kitabu cha Sasa hawa watu waliopewa kitabu cha Biblia, hawa watu ni akina nani?
Kitabu cha Biblia.
Qur'ani 2 aya yake ya 62. Sikiliza. Kama kuna Muislamu anasema nadanganya, akuje hapa. Akuje atetee. Aseme kama anadanganya. Aseme kama tunadanganya hapa hadharani. Qur'ani iko hapo, na kama hatakubaliana na Qur'ani yetu, akuje na Qur'ani yake. Itasema hivyo hivyo tu. Sikiliza.
Inasema
hawa waliopewa kitabu cha Biblia ni akina nani? Soma.
Hakika wale walioamini
Sasa Qur'ani inatuambia hakika wale walioamini
na Mayahudi na Wakristo, na Wakristo na Wakristo.
wanasema ni Wayahudi ni Wayahudi Kwa hivyo ndani ya Qur'an pia tunapata Wakristo, lakini ndani ya Biblia hatupati Waislamu.
Wakristo, Waislamu.
Kwa hivyo Wakristo ndio walifanya nini?
Walikuja kwanza, Ndio.
Walitangulia, si ndio? Uislamu kakuja Kwa hivyo Waislamu wanaposema Mungu hana mwana, wanakuja kupinga imani iliyofanya nini?
baadaye. Iliyotangulia.
Yuda 1 mstari wake ni wa 3. Sikiliza.
Wapenzi, nilipokuwa nafanya bidii kuandikia habari ya wokovu.
Wapenzi, Kwenye Biblia Mungu anatuonya, anatuambia wapenzi, msiamini. Anasema nilipokuwa nafanya bidii kuandikia habari, habari ambayo ni ya wokovu, wokovu unaotuhusu sisi sote. Anasema naliona imenilazimu kuandikia ya kwamba muishindanie imani. Soma sasa.
Inasema 1:3 Yuda.
Ehe.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ehe. Kwa hivyo watakatifu wako na imani na inafaa waishindanie hiyo si ndio?
imani, Naam.
Sasa hiyo imani ni gani ambayo wanafaa waishindanie? Soma.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa zamani tangu zamani hukumu hii.
Makafiri, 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 Makafiri.
Ati nani? Ati nani? Ati nani? Kwa hivyo hao watu wanaoitwa pale makafiri ni watu waliojiingiza kwa siri, hawakukuja
Kwa siri, waziwazi,
walikuja kwa siri wakisema nini?
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Kitu ya kwanza wanabadilisha neema ya Mungu wetu kuwa
Kuwa ufisadi.
Alafu
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Jambo lingine wanamkana yeye aliye peke yake Alafu
Mola. na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hivyo makafiri wanamkana Bwana wetu nani?
Wanamkana yeye aliye peke yake Mola Na Bwana wetu Yesu Kristo.
na nani mwingine? Na tumeona wanaomkana Yesu Kristo ni akina nani?
Ni makafiri na ni Waislamu.
Si ndio?
Naam.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia makafiri wanamkana nani?
Wanamkana aliye peke yake Mola Na Bwana wetu Yesu Kristo.
na nani mwingine? Na tumeona kwa Qur'ani wao wanamkana Yesu si mwana wa nani?
Si mwana wa Mungu.
Kwa hivyo wao ndio nani?
Makafiri.
Hiyo ni Biblia na ni Qur'ani. Kwa hivyo imani hii ya Kiislamu sio imani ya kweli. Kwa hivyo kama wewe utakuwa hapa Ogembo na udanganyika kuingia kwa hiyo imani, jua ya kwamba hutapata uzima wa milele. Maana uzima wa milele umejengwa kwa kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Wale ambao watamwamini wataitwa makafiri, makafiri. Na pia wale ambao hawatadumu katika imani ya kweli ya Biblia, pia wao nao wataitwa makafiri. Kwa hivyo tunaishi kipindi cha mwisho ambacho imani ya Kiislamu imechipuka ikiondoa watu katika imani. Katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. 4 mstari wake ni wa kwanza.
Timotheo 4 mstari ni wa kwanza inasema,
angalia, watu wamegeukia imani, wametoka kwa imani ya kweli. Soma.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Kwa hivyo nyakati za mwisho watu watajitenga na nini?
Na imani.
Kwa hivyo watajitenga na imani ya
kweli.
Imesema watajitenga na maimani ama imani?
Na imani.
Ukisikia imani ni imani moja ama ni mingi?
Ni moja.
Kwa hivyo watajitenga na imani ya Biblia ambayo imani hiyo ni Watajitenga na hiyo Na nini kitafanya wajitenga na hiyo imani?
moja. imani.
Endelea.
Wakizisikiliza roho zidanganyazo.
Watakuwa wanasikiliza roho zifanyaje?
Zidanganyazo.
Kama vile Muhammad alivyokuja
anawadanganya.
Anawaambia Yesu sio mwana wa nani?
Si mwana wa Mungu.
Kwa hivyo roho ya Muhammad ni roho ya Watu watakuwa wanasikiliza roho zifanyaje?
uongo. Zidanganyazo.
Kwa hivyo inaweza kuwa hapa na huo wamesikiliza roho ya
kudanganywa.
Endelea.
Na mafundisho ya mashetani.
Pia mafundisho ya mashetani itawaondoa watu katika imani ya kweli ya Biblia.
Ya Biblia.
Kwa hivyo unaweza kuwa hapa na huo umetolewa kwa imani ya kweli ya Biblia na mafundisho ya uongo, si ndio? Msomaji, tuwe pamoja. Kwa hivyo ni vizuri uangalie Biblia kwa na mafundisho gani na mafundisho ya uongo ni gani. Kwa hivyo kwenye kizazi chetu mafundisho ya uongo ndio mingi kuliko mafundisho ya ukweli. Kwenye Biblia mafundisho ya kweli ni moja, lakini nje ya Biblia mafundisho ya uongo ni mengi. Ndio naona leo kwenye nje ya Biblia. Hebu nisaidie kwanza nikuonyeshe kitu. Nisaidie kwanza Mathayo 16 aya yake ni ya 18. Angalia.
Mathayo 16:18 inasema, Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
angalia. Yesu akasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro,
na juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu Yesu anasema anajenga nini?
Kanisa langu.
Sio makanisa.
Kanisa langu.
Kwa hivyo kwa Biblia kuna kanisa la nani?
La Yesu.
Na
ni moja.
Lakini nje ya Biblia kuna nini?
Kuna makanisa.
Ndani ya Biblia kuna nini?
Kuna kanisa.
Nje ya Biblia kuna nini?
Kuna makanisa.
Ndani ya Biblia kuna nini?
Kuna kanisa.
Kristo anasema anajenga nini?
Kanisa lake.
Ajengi
Ajengi makanisa.
Lakini leo nje ya Biblia kuna nini?
Kuna makanisa.
Saa hii nje ya Biblia tuko na Full Gospel. Nje ya Biblia tuko na Catholic.
Nje ya Biblia tuko na SDA, nje ya Biblia tuko na Full Gospel, tuko na sijui KAG, na makanisa imekuwa mingi. Sasa swali ambayo nafaa jiulize, kwa Biblia kuna kanisa moja, na hilo ni kanisa ambalo wewe na mimi tunafaa tuliamini na tulielewe liko wapi tuingie. Lakini nje ya Biblia kuna makanisa mengi. Sasa leo niambie, kanisa la Mungu ni gani? Ni Full Gospel? Ni Catholic? Ni ACK? Ni PEFA? Ama ni SDA? Niambie ni gani? Niambie ni gani? Niambie ni gani? Na lazima ukisema ni kanisa fulani utoe andiko, na ni lazima tuipime hilo kanisa na maandiko. Wanafanya kama kanisa lililotangulia ama wanafanya vitu ambavyo si vya kanisa iliyotangulia? Maana sisi ni kizazi cha juzi, hatufai kuwa na kitu kipya. Katika Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Sikiliza, Yakobo 5 mstari wake ni wa 10.
Inasema,
Kanisa ambalo Kristo alijenga, yeye ndio mwanzilishi wa imani, na tena yeye ndiye atakayemaliza hiyo imani, atakayekamilisha. Lakini leo kuna imani ambazo zimeanzishwa na watu, kuna imani ambazo zimeanzishwa na binadamu. Leo kuna makanisa mengi ambazo zimeanzishwa na manabii wa uongo. Leo Haori akikufa, hiyo kanisa yake hutaisikia, itaisha hivyo. Kuna makanisa mengi zilitangulia pale nyuma, si ndio?
Naam. Naam.
Wahusika walipokufa, hiyo kanisa inaisha hii, si ndio?
Inaisha hivyo,
TB Joshua alipokufa, hiyo kanisa lake unalisikia tena?
Hapana.
Maana yeye ndiye alikuwa mwanzilishi.
Mwanzilishi.
Kwa hivyo haifai kuwa mwanadamu ndio mwanzilishi wa kanisa. Kristo ndiye anafaa awe mwanzilishi wa kanisa, na wewe na mimi ndio tunafaa tuwe ndani ya hiyo kanisa ambalo Kristo alilianzisha. Lakini leo nje ya Biblia kuna makanisa za watu. Sasa wengi watapotezwa kwa makanisa za watu, lakini hawafai kupotea. Wanafaa waelewe kanisa la Mungu ni gani, ni gani, wanafaa waelewe. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa na huo umedanganywa na mafundisho ya uongo ya shetani, na roho za uongo za shetani zimekuondoa katika imani ya kweli ya Biblia na kanisa la kweli la Biblia. Kwa mfano, nisaidie, kitabu ni cha Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Angalia, sisi tutasoma tu Biblia na tutapima imani yako na Biblia, kisha tuone imani yako kama inaendana na Biblia. Kama haiendani, na kuambia tu mapema na jioni, hiyo kanisa lako ukiendelea kuenda hapo utapotea. Usikae mahali ambapo uwezi ukatetea kanisa lako na maandiko. Usikae kwa imani ambayo uwezi ukaitetea na maandiko. Usikae hapo. Kanisa ambalo utalitetea na maandiko ndio kanisa ambalo inafaa kuwe hapo. Sasa leo tumedanganyika ati makanisa hizi zote zitaenda mbinguni, lakini cha ajabu wenyewe hapa duniani hawaelewani, hawaelewani. Hutaisikia pastor wa Catholic ameenda kuhubiri SDA. Hutaisikia pastor wa Favor ameenda kuhubiri Full Gospel. Kwa nini? Na wote wanajiita Wakristo. Maana kile ambacho kinaaminiwa na SDA ni tofauti na kile ambacho kinaaminiwa Catholic. Kile ambacho kinaaminiwa KAG ni tofauti na kile ambacho kinaaminiwa PCM. Kwa hivyo wao wenyewe ni vikundi tofauti tofauti. Kila kanisa iko na imani yake. Alafu mnasema mnaenda mbinguni, mnasema sisi ni Wakristo. Uongo. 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 Kristo alisema hivi katika 17 yake ni ya 20. Kitabu ni cha Yohana Injili. Angalia 17:20
17:20 nasema
ama 22. Sikiliza. Kristo hakusema ya kwamba
22.
Hakusema ya kwamba kanisa langu litagawanyika kwa vikundi kama leo. Alisema kanisa lake linafaa liwe na umoja, na ni ombi lake la mwisho aliloomba alipokuwa anaenda mbinguni. Aliomba hivi, sikiliza, soma hiyo.
Anasema, nami utukufu ulionipa nimewapa wao.
Yesu anasema utukufu ule ulionipa Baba nimewapa wao.
Ili wawe na umoja, na umoja, na umoja.
ili wawe ili wawe Kwa hivyo Kristo alikuwa anaombea kanisa liwe na nini?
Umoja.
Lakini makanisa za leo hazina nini?
Hazina umoja.
Unasikia wengine walipigana kwa sababu ya sadaka. Mwingine aliona kama huko Nairobi niliona kanisa lingine, kanisa ya kwanza iko first floor, kanisa ya pili iko second floor. Sasa watu wanapokuja wanachanganyikiwa.
Nilikuwa niende second floor ama first floor. Kwa hivyo wanaona ya karibu ni first floor. Wakaingia first floor wote. Juu kukakosa watu. Mchungaji wa second floor akakuja akaingia first floor akasema, mbona wameninyang'anya watu? Wakaanza kugombana. Kwa hivyo leo kuna kanisa za watu kama hizo. Kazi yao ni sadaka tu, hawana haja na kufundisha ukweli. Leo makanisa zinazofunguliwa si ati zinakupeleka mbinguni, si ati zitakufundisha ukweli. Ni makanyare tu na makenzi kutoa watu makafara leo. Kwa hivyo usikubali kutolewa kafara, usikubali kudanganyika, usikubali kuwa katika kanisa la mtu. Ndio naona siku moja Ng'ang'a akasema nitafunga hizo vioski. Iko kwa mtandao. Oh, nafikiria alikuwa anasema vioski ni vioski kama hizi za kuuza majani na sukari. Hapana. Alikuwa anazungumzia makanisa yake madogo madogo yenye alifungua huko kando. Maana kanisa lake kubwa ni Neno ambalo liko Nairobi. Alafu kuna branches zake. Kwa hivyo mabishop walipomkasirisha akaamua akasema nitafunga hizo vioski, alafu nione mabishop watakula nini. Yeah. Kwa nini aite vioski zake? Maana yeye ndio founder. Leo akikufa hiyo neno imekufa hivyo. Hiyo kanisa lake limekufa hivyo. Lakini kanisa la Mungu halifai kufa duniani. Kanisa la Mungu halifai kufa duniani. Lakini ukiona kanisa linakufa, jua ni la mwanadamu alianzisha. Halifai kufa. Halifai kufa. Sasa Kristo alipokuwa anaomba dua ya mwisho, anaendelea anasema haje wawe na umoja. Kwa hivyo kanisa la Mungu liko na doktrini moja. Vile hata kama litakuwa limegawanyika, lingine liko Suneka, lingine liko hapa, lingine liko Migori, kama litakuwa limegawanyika, kile kinachoaminiwa Migori kinaaminiwa hapa, kile kinachoaminiwa hapa kinaaminiwa Suneka. Ubatizo unaofanyika Migori unafanyika pia, unafanyika hivyo Suneka, na pia unafanyika hivyo hapa. Lakini leo utashangaa Salvation Army wako na ubatizo yao, PAG wako na ubatizo yao, Full Gospel wako na ubatizo yao. Leo kuna ubatizo wa kubatiza chini ya bendera. Hiyo ni Salvation Army, wanainua bendera kisha mnapita chini. Sasa tunaoji, hiyo ubatizo ni ya kweli? Ni nani aliyewahi batiza na bendera? Hakuna. Ni mwanadamu aliyekuja na hiyo akili ya kabuni. Kwa hivyo amebuni na akadanganya wengi wakaingia. Hakuna ubatizo wa bendera kwa Biblia, hakuna. Na hiyo nawaambia ukweli. Salvation Army mmeiona wanapeleka watu mtoni kwenda kubatiza? Si mnaonanga wakimachi barabarani, si ndio?
Naam.
Kuna siku mmewahi waona wakimachi wakienda mtoni kwenda kubatiza?
La.
Ama kwenda kwa swimming pool kwenda kubatiza?
La.
Mmewahi ona?
La.
Maana wao wanabatiza chini ya bendera. Anainua bendera hivi kisha unapita katikati yake. Sasa hiyo ubatizo ni ya kanisa moja na wanajiita Wakristo. Kuna leo Wakristo wengine ambao wanajiita Wakristo na ni kanisa moja duniani, leo wanakusalimia. Sijui inajitwanga Earthquakers Ministry. Hii ya Musalia Mudavadi. Hiyo nayo unasalimiwanga tu. Na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nasalimiwa, anakuambia umebatizwa. Sasa huyu anabatiza kwa salamu, huyu anabatiza kwa chini ya bendera. Unataka kuniambia hawa watu wataenda mbinguni wakae pamoja? Si labda kuwe na JSU wao wanawalinda huko kama vile mnalindwa duniani. Ubatizo wa Biblia ni gani? Maana kwa Biblia tumeona imani ni moja, ubatizo ni moja. Sasa hiyo ubatizo moja ya Biblia ni gani? Nisaidie Mathayo 3 aya yake ni ya 16. Sikiliza.
Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa.
Sasa Yesu unaposoma Mathayo 11:29, Mathayo 11:29, Yesu anasema jifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mimi ni mwalimu wenu. Kwa hivyo Yesu ni mwalimu wetu, tunafaa tujifundishe kwake. Kwa hivyo hatufai kufanya kitu chochote kwa nyumba ya ibada ambacho Kristo hajaamurisha, ambacho Kristo hajafanya. Lazima tujifundishe kwake. Sasa leo Salvation Army wanapobatiza watu chini ya bendera, walijifunza kwa nani? Walijifunza kwa nani? Maana Kristo alibatizwaje? Endelea sasa.
Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Kwa hivyo Kristo alibatizwa kwa maji mara akapanda kutoka wapi?
Maji mengi, Majini.
Kwa hivyo ubatizo wa Biblia ambao Kristo anaukubali ni ubatizo wa maji na huo ndio ubatizo wa kweli.
Maji mengi, Wa kweli.
Sasa huo ndio ubatizo peke yake ambao tunafaa wote tubatizwe. Kama hukubatizwa hivyo, my friend, sahau mbingu ama waanze kutubu na urudi katika ukweli sasa hivi. Lakini ukiwa pale na ulibatizwa chini ya bendera alafu unajidanganya nilibatizwa, my friend, hiyo sio ubatizo. Ulifanyiwa karibandika, ulifanyiwa shere, unadanganywa. Ubatizo wa kweli ni ndani ya maji. Yesu mwenyewe baadaye alipobatizwa kwa maji mengi, alipotoka baada ya kufa, aliwaambia wanafunzi wake waende wawabatize wengi, wawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Sasa hawa wanafunzi walipoenda kubatizwa, je, walibadilisha wakaanza kubatiza chini ya bendera, wakaanza kunyunyiza maji kwa kichwa kama vile leo Wakatoliki wanafanya? Leo kama ni Mkatoliki unanyunyiziwa maji hapa hapa. Kwanza wanabatiza watoto. Tutaangalia nani anafaa abatizwe, ni mtoto ama ni mtu mzima? Nisaidie kitabu cha Matendo 8 mstari wake wa 36. Angalia.
Inasema,
Huyo ni mwanafunzi mmojawapo wa Yesu, anaitwa Filipo.
Inasema ni 37.
Sikiliza.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote.
Filipo akasema, Kwa hivyo huyu ni towashi ambaye alikuwa anatafuta ukweli. Baadaye akahubiriwa na Filipo. Filipo akamhubiria na huyu jamaa akasema, kweli injili yako Filipo ni ya kweli, maana ni ya Kristo. Kwa hivyo akasema, nitafanyaje ili niwe mshirika wako, ili niwe mshirika wa Kristo? Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote,
inawezekana.
Inawezekana kuwa mshirika wa Kristo.
Akajibu akanena,
Yule towashi akajibu akasema,
naamini ya kwamba,
akasema naamini ya kwamba
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Kwa hivyo aliamini imani ya kuamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Alipoamini hivyo, nini ikafanyika baadaye?
Akaamuru lile gari isimame.
Filipo alipoona huyu jamaa amekiri na amekubali imani ya kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, amekubali kama mwokozi wa maisha yake, akaamuru gari lisimame. Alafu
wakateremka wote wawili majini.
Wakateremka wote wawili majini,
Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Kwa hivyo wanafunzi walibatiza kwa maji Sasa leo tunauliza swali, Salvation Army mnabatiza chini ya bendera, nani aliwaambia mbatize hivyo?
mengi.
Na hiyo ubatizo inatoka wapi? Kama itoke kwa Biblia, mko kwa uongo. Kama itoke kwa maandiko, mnadanganya watu. Muachane na hiyo uongo. Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Sasa soma hii. Kanisa la Mungu la kweli halifai kufanya kinyume ama kuwa na utaratibu mpya. Ati mtu leo ameenda kusoma shule ya theology, akuwe na master in divinity ama master of divinity, akuje aanze kusema sasa mimi kwa sababu nimesoma, naomba tubatize leo kwa kikombe, naomba leo tuabudu siku fulani, naomba leo tufanye kitu hiki. Hapana, master yako ya shule weka kando. Ukiingia kwa kanisa la Kristo, Biblia kuongoze, sio masomo. Masomo ya dunia, masomo ya shule haifai kuongoza kanisa la Kristo. Kanisa linafaa liongozwe na Kristo pamoja na Roho wake. Ndio naona alipotoka duniani alisema, sitawaacha yatima, bali nitawatumia msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Kwa hivyo Roho ambaye ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Kristo ndiye aliyetumwa kusaidia kanisa, kulijenga kanisa, sio masomo ya shule, sio digrii yako, sio masters zako, hizo weka kando. Ukiingia kwa kanisa nyamaza. Pia tunafaa tujifundishe kwa manabii waliotangulia na mitume na Yesu Kristo. Yesu mwalimu, manabii walimu, mitume walimu. Tunaangalia waliendaje katika kanisa lao, ili na sisi tuenende katika kanisa hili, maana tunaamini kweli Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu wa kweli. Je, tunaamini kile Ibrahimu alifanya ndicho cha kweli? Tunafaa tuwe hivyo. Kama kile alichokifanya ndio cha kweli, tukifanya Maana tukifanya tutampendeza Mungu kama vile Ibrahimu alivyofanya akampendeza Mungu. Lakini tusiamini tu Mungu wa Ibrahimu alafu tukatae mafundisho ya Mungu wa Ibrahimu, tutakuwa wanafiki, tutakuwa waongo. Unaposikia mtu anasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, lazima ukubaliane na doctrine ya huyo Mungu wa Israeli. Usikatae doctrine ya Mungu wa Israeli na unataka huyo Mungu awe msaidizi wako. Hapana, utakuwa muongo, hautakuwa kwa kanisa la Mungu. Soma hiyo.
Inasema Yakobo 5:10, ndugu, watwaeni manabii walionena
Sikiliza ndugu, watwaeni manabii walionena.
kwa jina la Bwana.
Ni nani alinena kwa jina la Bwana? Nabii wa kwanza Musa alinena kwa jina la Bwana.
Naam.
Isaya alinena kwa jina la Bwana.
Naam.
Kwa hivyo katika Agano Jipya tunaambiwa tuwatwae manabii walionena kwa jina la Bwana wawe nini? Msomaji,
Wawe mfano wa kustahimili mabaya.
wawe mfano kwetu, wawe mfano, wawe mfano. Katika Waebrania 13 mstari wake ni wa 7 pia, sikiliza.
Inasema
Kwa hivyo kanisa inaiga kwa manabii, inakopi kwa mitume, inakopi kwa Yesu. Haifai kuja na kitu kipya. Kama kanisa yako iko na kitu kipya ambacho hakipatikani kimaandiko, hiyo ni kanisa linakupeleka kuzimuni, ni kanisa linakupeleka motoni. Kanisa linafaa liige imani kutoka kwa Biblia, si kutoa imani katika masomo, si kutoa imani katika wanadamu. Linafaa litoe imani katika Biblia. Hiyo soma hiyo,
Waibrania 13:7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
soma. Maandiko yanasema tuwakumbuke wale waliokuwa wakisema,
Waliowaambia neno la Mungu,
wale waliokuwa wanatuambia neno la Mungu.
Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
Tena Tena tuchunguze mwenendo wao. Tunachunguza mwenendo wa Isaka, tunachunguza mwenendo wa Ibrahimu. Waliamini vipi? Mungu wao ni yupi? Mungu wa Israeli ndio waliyemwamini. Mungu pekee ndio huyo ndio wa kweli. Hivyo tunachunguza. Yesu alibatizwaje? Tunachunguza. Maandiko yanasema tuchunguze mwisho wa mwenendo wao. Ehe.
Igeni imani yao.
Ati nini?
Igeni imani yao.
Kumbe hatufai kuwa na imani mpya.
Ni ile yao tu.
Tunafaa tuige imani yao. Hiyo ndio Biblia. Kwa hivyo leo tumegundua kitu ya kwanza, ubatizo wa kweli ambao tunafaa tuwe nao ni ubatizo ambao ni wa maji mengi, na ni ubatizo ambao Kristo alibatizwa na mitume walibatizwa. Tunaiga hiyo ubatizo kutoka kwao. Lakini ubatizo wa salamu ni ubatizo wa uongo. Ubatizo wa chini ya bendera ni ubatizo wa uongo. Pia kuna ubatizo mwingine ambao ulikuwa unafanyika Western na jamaa ambaye alikuwa anaitwa sijui Jehovah Wanyonyi. Huyo alikuwa anapanda juu ya mti akikunywa uji mingi ama supu mingi. Anakaa juu ya mti. Alafu anaambia wafuasi wapite chini na wasiangalie juu. Kisha anawakojolea, anawaambia anawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ni ubatizo ya uongo. Leo watu wanafanyishwa sarakasi. Leo watu wanaaminishwa uongo kwenye nyumba za ibada leo. Hatufai kuamini hivyo. Tunafaa tuamini kile ambacho kimeandikwa. Sasa sikiliza pia. Leo watu wametoka makanisani. Nataka nikusitue kidogo. Najua lazima watu wakuelewe, msomaji.
Naam.
Lazima watu watuelewe tunamaanisha nini. Leo si ni Jumapili?
Naam.
Si kuna roho ambayo wanaitanga kwa makanisa leo?
Naam.
Roho wa Bwana shuka hapa tuombe. Roho wa Bwana shuka hapa tuombe. Roho wa Bwana shuka hapa tuombe. Akishuka utastukia watu vile hiyo nyumba inakaa kama uwanja wa vita. Akishuka, my friend, utashangaa. Utashangaa hii ni kanisa. Utaona vile wamama wanaanguka. Pu, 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 pu. Watu wataanguka. Alafu maasha wanakuja na maleso. Maana huyo roho atakapokuwa amewaingia hana adabu. Atainua miguu ya kina mama, ataibisha akina mama. Kwa hivyo kazi ya maasha ni kuwa na maleso standby, kufunika hiyo aibu, kufunika hiyo aibu na kuangalia watu wasianguke kwa ukuta, watu wasianguke, wasivunje viti ya kanisa, watu wasigonge ukuta, waumie. My friend, huyo sio roho wa Mungu. That is a strange spirit. Ni roho wa uongo. Roho wa Mungu hafanyi kazi hivyo.
Na kama nadanganya, kuja nitolee kwa maandiko. Ni nani waliwahi anguka baada ya kuingiwa na Roho wa Mungu? Ni nani? Nikipata hilo andiko, hizi spika na mimi na hii gari tunaingia kwa hiyo kanisa yenu, tunahubiri hiyo injili. Lakini kama hakuna, mtoke huko, na mkiendelea hivyo hamna uzima. Roho wa Mungu aangushi watu chini. Hakuna, hakuna, hakuna. Na kanisa la Mungu ambaye alianzisha alifai kukosa Roho wa Mungu. Lazima Roho aliongoze, maana Kristo alisema Roho huyu atawaongoza hata mwisho wa dahari. Sasa huyo Roho anaongozaje kanisa? Na amekuweko tangu zamani, na maandiko yamesema tujifundishe kwa waliotangulia. Kwa hivyo nataka tuangalie waliopokea Roho huko mwanzo, walianguka kama leo wanavyoanguka makanisani. Kama waanguki kama wale, basi inamaanisha hawa ni waongo. Kama wataanguka kama wale, ama manabii waanguke kama hawa, tuaminiane na wao. Hiyo natoa challenge, natoa challenge. Na kama kuna mchungaji mwenye anasema Roho wa Mungu anaangusha, akuje hapa. Biblia iko hapa. Hatusemi tukiwa tunajificha ficha. Najua watu wamedanganya kwa muda mrefu. Tuangalie Ezekieli. Hakuna nabii wala mtume aliyekaa bila Roho wa Mungu. Hebu nisaidie kwanza Petero wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10. Angalia. Hata mimi ninayehubiri siwezi hubiri pasipo Roho wa Mungu. Hii maandiko yote nitaishika kwa nguvu ya ugali? Siwezi. Unaona kuna mahali nasoma andiko, ni Roho wa Mungu anayenisaidia. Sasa manabii walikuwa na roho, mitume walikuwa na roho. Sasa huyo roho alipowaingia walianguka kama vile leo kanisani wanaanguka. Alafu cha kushangaza mnaangukanga tu Jumapili. Hizi siku zingine mko sawa. Kwani hizi siku zingine hamtakangi roho? Alafu jambo lingine, huyu roho wenu anakujanga tu Jumapili. Anashukishwa kila Jumapili. Roho wa Bwana shuka hapa tuombe. Mnamshukisha kwa kanyimbo. Tutaangalia na Biblia, tutaangalia na Biblia. Na kama utakuwa na swali, unakaribia pale. Karibia pale unauliza swali. Soma hiyo andiko.
Inasema waraka wa kwanza wa Petero 1:10.
Sikiliza.
Katika habari ya wokovu huu,
Katika habari ya wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta,
manabii walitafuta tafuta
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi.
na kuchunguza chunguza, Soma.
Wakatafuta ni wakati upi, na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Mungu, na Roho wa Kristo
Alafu ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo manabii walipokuwa wanatoa unabii wa wokovu unaokuja future, walipokuwa wananena habari ya wokovu, yule aliyewasaidia kunena ni Roho wa Kristo aliyekuwa ndani Kwa hivyo hakuna nabii wala mtume aliyefanya kazi pasipo Roho wa nani?
yao. Wa Mungu.
Sasa tunataka tuulize Biblia, huyo Roho anapowaingia, alipowaingia walianguka ama walifanyaje? Nisaidie Ezekieli, tuanze na nabii Ezekieli.
Ezekieli 2:2 inasema, Naye aliposema nami,
Sikiliza. wakati Mungu aliposema na Ezekieli,
roho ikaniingia,
roho ya Mungu ikamwingia Ezekieli,
ikanisimamisha.
Ati nini?
Ikanisimamisha.
Kwa hivyo Ezekieli aliponena na Bwana, roho ikamwingia, akafanya nini?
Ikamsimamisha.
Leo makanisani roho ikiwaingia wanafanya nini?
Wanaanguka chini.
Ezekieli Makanisani Ezekieli Makanisani Sasa huyo ni roho moja?
ilimsimamisha. inawaangusha. ilimsimamisha. inawaangusha. Hapana.
Huyo ni roho mwingine mwenye anawaangusha huko. Ezekieli tuambie, labda ni sisi hatukuelewi. Ezekieli 3:24 soma.
inasema, Ndipo roho ile ikaniingia.
Ezekieli anaendelea kutuambia roho ile ya Mungu ikafanya nini?
Ikaniingia. Ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Ati ikamfanyaje?
Ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Kwa hivyo roho wa Mungu anafanyaje?
Anasimamisha watu kwa miguu yao.
Aangushi?
Aangushi.
Anafanyaje?
Anasimamisha watu kwa miguu yao.
Yule ambaye anaangusha Ni roho wa shetani, si wa Mungu, Na kama ni wa Mungu, tunaomba Mimi nimetoa roho wa Mungu anafanyaje?
Wa shetani, si wa Mungu. andiko. Anasimamisha watu kwa miguu yao.
Yule anayeangusha ni wa shetani,
ni wa shetani.
Kama utasema ni wa Mungu, tunataka
andiko.
Hata Yesu alijazwa Roho wa Mungu katika Matendo ya Mitume, Acts of Apostle 8 verse 38. Angalia, nafikiri ni 10 10 36 ama 38. Angalia. Yesu alijazwa Roho. Ni 10:38 Matendo ya Mitume. Sikiliza.
Inasema habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
kwa Roho Mtakatifu, Mtakatifu.
kwa Roho Sasa Yesu alipojazwa Roho Mtakatifu kwenye historia yake kwa Biblia, kuna wakati alianguka?
Hapana.
Kama kuna sehemu alipojazwa, si maandiko imesema alijaa, alitia, alipewa, alianguka?
Alipewa, Hakuanguka.
Kama alianguka, tunaomba tujue. Hata mitume wakati Yesu anaondoka duniani aliwaambia mtaweza kufanya kazi hii pasipo Roho wangu. Akawaambia nendeni katika chumba cha pili mungoje. Na hiyo siku ilipofika inaitwa siku ya Pentekosti. Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 2. Sikiliza.
Inasema kukaja ghafla toka mbinguni,
walipokuwa wamekaa, kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo,
uvumi kama uvumi wa upepo
wa nguvu ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote, waliokuwa wameketi.
ukaijaza nyumba yote Walimokuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Kwa hivyo wanafunzi walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Wakati Roho Mtakatifu anajiandaa kuingia ndani walikuwa wamefanya nini?
yao, Wameketi.
Walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Alafu
kukawatokea ndimi zilizogawanyika,
kukawatokea ndimi zilizogawanyika, alafu
ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Teremka.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Walipojazwa Roho Mtakatifu
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Kidogo imesema wote
wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Na walipokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu walikuwa
wameketi.
Na maandiko yanasema wakajazwa Roho Sasa walipojazwa Roho Mtakatifu walianguka.
Mtakatifu.
Hebu soma 14 hapo, usiseme hakuna kwa mdomo yako.
14 inasema, Lakini Petero akasimama pamoja na wale 11.
soma andiko. Baada ya Roho kuwaingia wakasimama wote 12, akasimama pamoja na wale Kwa hivyo Roho wa Mungu, nimetoa andiko la 3,
11, 11. anasimamisha.
Wewe kama utasema Roho wa Mungu anaangusha, tunaomba andiko hata Andiko Mimi nimetoa na kuna mengi, lakini nimekutolea Kama kuna andiko kwa hii Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo kuna Roho wa Mungu ameiangusha, tunaomba kujua.
moja tu. moja. tatu tatu.
Iteni wachungaji wenu, mwambie hapa kuna kijana anakataa roho wako. Si kuna makanisa hapa, si ndio? Si kuna makanisa hapa?
Naam.
Waambie kuna kijana hapa anakataa roho anayeangusha watu kwa hizi makanisa, na anataka andiko. Kama kuna andiko nitakubaliana na wao na nitaenda huko, lakini kama hakuna, waachane na hiyo uongo na watoke kwa mafundisho ya uongo.
Ya uongo.
Waache hiyo mafundisho ya uongo. Waache hiyo mafundisho ya uongo. Tunakaa kipindi cha mwisho, shetani anaendelea kujikusanyia watu wake. Kwa hivyo shetani alijua mahali pa ibada ndipo mahali ambapo watu wanapenda. Kwa hivyo akaweka kiti yake hapo. Shetani yuko kwa mlango ya kanisa, ako kwa mlango wa imani, amekaa anaangalia, umetoka kwa ibada, anawageuzia mafundisho, anaingiza uongo wake pale. Kwa hivyo wale ambao watalala wataamini, wale ambao watakuwa macho lazima watajua hii ni uongo. Sisi tulipojua ni uongo tuliachana na hiyo mafundisho na tunahubiri hiyo ukweli. Kama wewe utasema hii sio ukweli, ukuje ututolee yako, useme hii ndio ukweli, hii yenu si ukweli. Tunakupatia free of charge mic na unatoa maandiko kwa Biblia. Kwa hivyo kipindi cha mwisho hiki wengi wamedanganyika na shetani na wana habari. Wengi wamedanganyika, wanaaminishwa vitu ambavyo haviko leo.
Leo wanaaminishwa mpaka nyimbo zenyewe ni za uongo, ati ni gospel, ati ni gospel, ati sikuembea Yesu, sikuembe, sikuembea Yesu, sikuembe.
Wembe.
Wewe unajua sikwembe ni nini? Sikwembe ni lugha ya Kiluhya, inamaanisha hizi miguu hizi. Kwa hiyo wewe kwa kanisa wanasema miguu ya Yesu, miguu, miguu ya Yesu, miguu, miguu ya Yesu, miguu. Yesu akiwa mbinguni anakuonea huruma. Nyimbo zenyewe ni za ujinga, tena ni za uongo. Ati Yesu alimshinda shetani kwa mateke, na kwa sababu ya mateke mimi niko huru. Endo muulize, Yesu alimshinda shetani kwa mateke ama kwa andiko? Mimi nakutolea andiko, Yesu alimshinda shetani kwa andiko, si mateke kama vile nyimbo zinawaaminisha. Kwa hivyo injili yenye iko leo ni injili nyingine. Ndio maana nyimbo zenyewe pia ni nyimbo za gospel ambazo zinasifu injili ya uongo. Nyimbo zenyewe ni za uongo. Mathayo 4 mstari wake ni wa 4. Sikiliza.
Mathayo ni 4 mstari ni wa 4 inasema, naye akajibu akasema,
Sikiliza. Yesu baada ya kufunga alipelekwa nyikani. Ibilisi akakuja akaanza kumwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate. Lakini Yesu akajibu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Soma.
naye akajibu akasema, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
Akasema nini? Yesu alitumia nini? Yesu alisema nini? Kwa hivyo Yesu mwana wa Mungu aliyekuwa na mamlaka hakutumia nguvu zake, hakutumia mateke, alitumia scriptures. Kwa hivyo na sisi ili tusimamishe ukweli, ili tuamini ukweli, lazima tutumie scriptures kama Yesu alivyotumia, sio maneno, sio uongo. Kama imani yako haitumii maandiko kama ilivyo, hiyo ni imani ya uongo. Maana kanisa la Mungu linafaa litumie maandiko, linafaa litumie maandiko, si kuamini amini tu vitu hivi hivi. Hapana, hapana. Wote watakao mshinda shetani wanamshinda kwa maandiko, si kwa mateke, si kwa nguvu za kimwili. Muko kwa ibada nyingine, muko kwa ibada nyingine, sio ibada ya Mungu wa kweli, ni ibada ya bahari. Ni vile tu hamna habari, mko kwa ibada nyingine. Soma ile andiko
Inasema ni Waefeso 6:12 13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
6:13. Naisema, kwa sababu hiyo Mungu anataka wewe utwae silaha zote zake, uelewe silaha za Mungu ni gani. Maombi ikiwa silaha moja ya Mungu, maandiko ni silaha moja ya Mungu. Kwa hivyo tunafaa tutwae silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku zote na uovu.
ili tuweze kushinda siku za uovu. Kwa hivyo kushinda siku za uovu sio lingala, sio mateke ya size 8, ni maandiko kulingana na Biblia. Leo dunia imekosa kuwa na maadili mema leo kwa sababu hawafati maandiko, walifata akili zao na mtindo wa dunia. Kwa hivyo wanapofuata nyimbo hizi za leo mpya ati gospel, zinaondoa kiroho kwa imani ya kweli na hamna habari. Soma hiyo andiko.
Inamalizia kusema, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Alafu basi simameni. Mungu anataka usimame ukiwa umejifunga kweli, yaani usimame ukiwa unajua kweli
viunoni kweli, na kuvaa dirii ya haki.
Hata ukiachia hapa inatosha. Kwa hivyo leo chochote ambacho tunafaa tufanye, lazima tuangalie Mungu amesema nini katika maandiko. Where it is written, hivyo imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Wayahudi walielewa maandiko vibaya, kama vile leo Wakristo wameelewa maandiko vibaya leo. Yaani leo kuna Wayahudi wa leo na hawana habari. Yesu aliwaambia hivi katika Yohana 5:30 nafikiri na 6. Angalia. Yesu akawaambia, mnachunguza maandiko mkidhani ya kwamba mna uzima wa milele.
Inasema 5:39, mwayachunguza maandiko, maandiko,
Soma. Mwayachunguza. Si hata leo watu walienda kanisani na Biblia.
naam, maandiko, kwa sababu munadhani ya kwamba nyinyi mna uzima wa milele.
Kwa hivyo walikuwa na maandiko. Angalia vile Yesu anawaambia. Kwani kuna mtu mwenye alienda kanisa leo mwenye anasema sina uzima wa milele?
La.
Si walibeba wakijua ya kwamba tuko na uzima wa milele? Si ndio? Soma.
Nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Alafu Lakini Yesu anawaambia hiyo Biblia yenye umebeba, yenye umeenda nayo kanisani, ndiyo inayonishuhudia. Lakini soma, malizia, hujamaliza?
Inaendelea kusema 40, wala hamtaki kuja kwangu,
Lakini watu hawataki kwenda kwa Yesu
mpate kuwa na uzima.
Wapate kuwa na nini?
Uzima.
Kwa hivyo hili tuwe na uzima. Baada ya kuwa na Biblia, tunafaa tuisome ili tupeleke kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo. Kwa hivyo inamaanisha lazima tumsikilize Kristo vile amesema katika
maandiko.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 31. Sikiliza.
Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema,
Angalia, leo hakuna Wakristo wa kweli duniani, ni wachache sana. Wakristo wenye wako duniani wengi ni wa uongo, hawafati ukweli. Wametoka kwa ukweli, wameingia kwa uongo, wamedanganywa. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema, basi mlapo au mnywapo,
Basi maandiko yanaambia mtu wa Mungu wa kweli hivi, basi mlapo au mnywapo,
au au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Fanyeni yote kwa utukufu Kwa hivyo Mkristo wa kweli hanapokula, hanapokunywa, hanapotenda neno lolote, anafanya kwa kumpa Mungu nini?
wa Mungu. Utukufu.
Haya, tukuje kwa ulimwengu wetu wa leo. Leo si Wakristo wanaongea kama vile wanataka, si ndio? Si wanaongea vile wanataka? Wanakula kama vile wanataka. Wengine leo wanakula paka nguruwe. Wanasema ati pastor wangu aliniambia kula kile ukulacho, maana Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Wewe ulidanganywa. Wewe ni hekalu, mwili yako ni hekalu la Mungu. Wacha nikwambie, katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 19. Sikiliza.
Inasema, Hamjui ya kuwa mwili yenu,
Sikiliza. hamjui ya kuwa mwili yenu
ni hekalu la Roho Mtakatifu,
ni hekalu la Roho Kwa hivyo mwili wako Roho Mtakatifu anafaa abebwe na mwili Sasa Roho Mtakatifu atakaa kwako na unakula nguruwe?
Mtakatifu. wako. Hawezi.
Roho Mtakatifu atakaa kwako na wewe ni mwizi?
Hawezi.
Roho Mtakatifu atakaa kwako na wewe unabatiza ubatizo wa uongo?
Hawezi.
Uko kwa imani ya uongo, atakaa hapo?
Hawezi.
Ndio maana laana imeikula dunia, watu wanalia ni kwa sababu waliondoka kwenye misingi ya kweli, waliondokea Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali ambapo hapana unyenyekevu, hapana utiifu. Wewe kama umtii Mungu na utii maandiko yake, my friend, uko katika danger ya kupotea. Uko katika danger ya kupotea. Kwa hivyo wachungaji wa leo wanakudanganya, wanakuambia hapana, vaa vile unataka, Mungu anaangalia roho. Unaona leo paka wasichana wetu wanavaa vile wanataka, wanavaa miniskirt, wanavaa malongi, wanatembea mwili ikiwa nje. Wako hii na maana mapasta walisema vaa vile unataka, vile unataka. Uongo. Biblia haifundishi hivyo. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inafundisha haje. Endelea kusoma hii andiko.
Inaendelea kusema, ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Soma.
Aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu.
Soma.
Wala nyinyi si mali yenu wenyewe.
Hii mwili wako sio mali yako. Wacha vile mnasemanga ati sipangwingwi. Lazima upangwe na Mungu aliyekuumba. Lakini ukisikia mtu anasema sipangwingwi, maana amedanganywa na nyimbo za shetani. Nyimbo za shetani. Ndio nikasema hizi nyimbo zinaondoa kwenye misingi ya kweli. Ati sipangwingwi. Si ndio? Si leo paka watoto wanaimba hizo nyimbo?
Wanaimba kabisa.
Si ndio? Zinaondoa katika ukweli, zinawapeleka katika uongo. Lazima upangwe na Mungu. Lazima upangwe na Mungu. Mungu kuna vile amekupanga. Amesema ukule nini, ukunywe nini, uvae nini na unene haje. Mtu yule ambaye apangwi na Mungu anapangwa na shetani. Wewe sio mali yako, mwili wako sio mali yako, bali ni mwili wako ni mali ya Kristo aliyeinunua kwa damu yake mwenyewe, aliyeifia msalabani. Kwa hivyo lazima tumtii Mungu, tumtii Mungu ili tupate uzima wa milele. Nani ako na swali? Mtu yoyote mwenye swali akaribie hapo. Kama kuna mtu ako na swali, karibia hapo. Tunapohubiri tunakaribisha pia maswali. Hatutaki Tuhubiri tu alafu tuondoke. Katika somo zetu ambazo tumefundisha tangu tuanze, kama kuna mahali nimedanganya, unakuja unasema hapana, umedanganya. Biblia inasema hivi na wewe umesema hivi. Unakuja unatoa hapo, tutakubaliana na wewe. Maana sifai kupinga Biblia na wewe haufai kupinga Biblia. Tunafaa tuamini Biblia kama ilivyo na tunafaa tuelekezwe na Biblia kama ilivyo. Sasa kwa mfano, katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Angalia vile Mungu amesema mwanadamu anafaa avae aje. Sikiliza.
Inasema
Mungu anajali sana mwili wako. Anajali mwili wako na roho yako. Ndio naona amesema hivi katika maandiko. Soma.
Anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Mungu ameweka, amekupanga wewe mwanadamu. Amesema mwanadamu, mwanamke hafai kuvaa mavazi yampasayo mwanaume.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala mwanamke naye asivae mavazi ya nani?
Mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Soma.
Kwa maana afanyaye mambo haya,
kila kila atakayevaa mavazi kinyume na maumbile yake,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ati ni nini?
Ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Lakini kizazi chetu cha leo kinatii hilo andiko?
Hakitii kabisa.
Si kimeenda kinyume na hiyo andiko?
Hakika.
Na Mungu anasema ni machukizo.
Naam.
Sasa utatarajia mibaraka ya Mungu ama laana ya Mungu? Ni laana itakuja juu yako. Ni laana inakuja juu yako. Kwa hivyo tusikilize Biblia. Tusikilize imani ya Biblia. Tusikilize ukweli wa Biblia, itatuweka huru. Lakini bure tu hakuna mahali tunaenda. Tutaendelea kulia na shida, laana ya Mungu itaendelea kuikula dunia. Maana Mungu anasema hivi katika kitabu cha Isaya 1 mstari wake wa 19. Isaya 1:19, sikiliza.
Kama mkikubali na kutii,
Mungu amegarantii na ametamka katika maandiko kutoka kwa kinywa chake. Anasema wakati mtatii neno lake na kulifata kama lilivyo. Soma.
Mtakula mema ya nchi.
Watakula nini?
Mema ya nchi.
Sasa mwanadamu anakula mema ya nchi?
Hapana.
Si wanalia ni taabu?
Wanasema Kasongo.
Si ndio?
Kabisa.
Wanaanza kulilia Ruto, si ndio?
Kabisa.
Lakini shida sio Ruto. Shida ni nyinyi. Maana hakuna kitu kinafaa kifanyike chini ya mbingu kama Mungu hajaruhusu. Iwe ni jambo njema ama jambo Kwa hivyo Mungu anaruhusu ipangwe vibaya, maana naona nyinyi mmeenda kinyume na maandiko.
baya.
Kwa hivyo msililie Kasongo kwanza, lilieni Mungu kwanza, mrudi kwa misingi ya kweli kwanza. Maana Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati, anasema ikiwa watu watarudi na kunitafuta uso wangu na kunililia, mimi Bwana nitawasamea na nitawarejeshea amani. Kwa hivyo msikimbie kwa Ruto kwanza, kimbieni kwa Mungu kwanza. Mwambie Mungu tulikosea wapi? Mbona mapigo haya yamekuwa kali? Mrudi kwa Mungu. Lakini badala ya wanadamu kurudi kwa Mungu, wanakimbia kwa mwanadamu. Usiende kwa mwanadamu, angalia Biblia kwanza. Kama hakuna swali, nafikiri nitakaribisha mhubiri mwingine ninapokunywa kopo la maji. Swali lolote linakaribishwa, na hapa tutakuwa kuanzia kesho jioni kuendelea mpaka Friday ama Saturday, Mungu akipenda. Mungu akipenda tutakuwa hapa. Tutakuwa na mafundisho mbalimbali. Kesho tutaangalia fundisho lingine, kesho kutwa nyingine. Kwa hivyo tunakukaribisha sana kwa mkutano huu wa Bible study, mafundisho ya Biblia. Yaani tunasema ukweli kama ulivyo, upende usipende. Kama utakubaliana nao, ni baraka ya Mungu itaambatana na wewe. Kama utakataa, jiandae kuangamia. Kwa hivyo karibu sana ninapopata kopo la maji. Lakini kabla nishuke, ningependa nipige dua, alafu nishuke, mhubiri mwingine apande, akuwe na jambo la kusema tunapoelekea makwetu. Tupumzike, tujiandae kwa ajili ya kesho. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa kuwa mwema kwetu, kwa kutupatia nafasi ya kunena na watoto wako mahali hapa ya Ogembo. Mungu, wengi wamedanganyika kwa muda mrefu, wengi wamekuwa kwa mafundisho ya uongo, wengi hawajui waamini nini wala wafanye nini. Mfalme, patana na mahitaji yao, ambatana nao, Wasaidie, waokoe, wainue kutoka katika kuzimu, wapatie maisha ambayo ni ya kupendeza, maisha ambayo yatawapatia raha kesho. Baba, tunakusihi uwaonekanie, usikubali hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba, watubu, watoke katika makosa yao, ili waweze kuandalika katika uzima wa milele. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako, waonekanie, wajali, wapiganie. Mungu, wajalie kwa kadiri ya uwezo wako. Zidi kutulinda na kutujalia neema mahali hapa. Endelea kujikusanyia walio wako watoke katika sehemu zilizo hasi, ili waweze kuandalika kwa ajili ya kukulaki mara ya pili hewani. Endelea kuwa nasi na mapenzi yako yatendeke kama upendavyo. Kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na mafundisho, hajaisha. Mimi napumzika tu, mwingine anaanza. Ukiwa na swali unakaribia pale. Ukiwa na swali unakaribia pale. Haya, karibu sana.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.